Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. We are facing any challenge, you can just reach me out. If you have joined also, you can tap the screen, you share the video, and then we start the show. So where are you getting me from? Eunice Kwamboka, nimekuona, karibu sana. Tap the screen. This show is an eye-opener show where Team Strong are given a chance to share their experience from the ground, ili tuweze kulearn. But today nataka kuongelelea some facts. I want to talk about exits, re-entry exit visa, exit visa. Who is supposed to give you final exit when you are going home? In case you change the house, who is supposed to give you final exit? In case bosi wako alikurudisha kwa ofisi, ofisi waka kulazimisha uendelee na kazi ama mkaongea chini ya maji na ofisi, nani anafaa kukupatia final exit ama unaweza aje kurudi nyumbani? Kuna wale watu wenye wamerudishwa na mabosesi wao kwa ofisi, and then boss akasema urudishe nyumbani, lakini ofisi mkaongea na wao chini ya maji kienyeji, ukaendelea na kazi. Ikifika wakati wa kurudi nyumbani kutaenda aje? So that is what I want to share, at least tuweze kuelimishana kiasi. So watu wa tap the screen, you share the video. I know there's somebody somewhere anaweza kuwa ameguzwa with one or two. Hello? Yes. Salama. So, hi mommy, hi. Hello? Sarah Kwamboka, how are you? So saa zingine watu wananipigia nikiwa kwa show wanashindwa. I want to talk about exits today. Kidogo tu naongelelea exit, final exit na nani anafaa kukupatia. Na ninataka kuambia watu wenye wanakuja kupanda kwa hii show, if you want to come up kwa show, unafungua kamera na ujue anything unaweza ongea inaweza kuwa recorded na TikTok, sio like mama ana record. So usianze kusema oh like mama mimi unitoe hiyo video utoe. Usikuje kwa show yangu kama umekuja kunitafuta maneno. I just want to make this show a peaceful show. Watu wenye wako willing kushare their experience they share bila kulazimishwa. Nistaki, nimechoka na pressure yenye iko kwa inbox yangu. Mtu anakuja kwa show yangu anashinda akisema Lucky Mum toa hiyo video, sitaki hiyo video, Lucky Mum toa. Sitaki. Thank you Mercy for the rose. God bless you. Kuna watu wanakuja kwa nini yangu wananitatiza sana. You come to my show, ninakupea chance, unaongea, tunapiga mshene, alafu baadaye uko kwa inbox yangu, oh toeni video. Toa video. Toa video. Hey, give me a break please. Maskei, thank you for the rose. Pia mimi ni binadamu. The moment inakuja hapa hivi kufanya show, I have a reason why nataka watu wa learn. You see? I have a reason nataka watu wa learn nini na nini. So ukikuja kwa show yangu tuheshimiane kabisa. So let me talk about this exit visa, re-entry visa na nani anafaa kupatia mtu exit before nipatie watu chance.
Ya kujieleza na kushare their experience. Number one, nataka kukuambia re-entry exit visa. Hii ni wakati umefanyia tajiri wako kazi, mmekubaliana kuwa utarudi kwa the same house. Kuna watu wananiambianga like, "Mom, si unitumie hiyo re-entry exit visa nione vile inakaa." Kuna watu wamenitumia, ninaona vile, ninajua vile zinakaa. So utaandikiwa re-entry visa, itakuwa imeandikwa hapo juu re-entry visa. Ukiona hiyo re-entry visa, na itakuwa imeandikwa na Kizungu na Kiarabu, itaonyesha kuwa wewe umekubaliana na tajiri wako akukatie tiketi ya kwenda na kurudi. Okay. Celestine anasema mambo mam, poa sana. Kwa hivyo umekubaliana na tajiri wako, nyinyi mko sawa, anaweza Pendu, thank you for joining. Anaweza mmekubaliana, anaweza kukatia nini ya kwenda na kurudi. Mimi nataka kuenda mahali pengine, unaweza ni connect, mimi sio agent, I'm sorry. So hiyo re-entry visa ni kuonyesha kuwa mmekubaliana na tajiri wako utafika Kenya, atakukatia ticket, unaenda vacation. Hiyo ni ya vacation. If you want to go back to the same house, unaweza kuwa hutaki kuenda kwa the same house but unataka kuenda Saudi Arabia. Utaambia tajiri wako asikukatie tiketi ya kurudi wala asikupatie re-entry visa. Because for you to kupita airport lazima uwe uko na exit visa ama hiyo re-entry visa. Hiyo visa ni requirement ya wewe kupita airport. So ikiwa maybe hutaki kurudi kabisa na hutaki kumwambia hutarudi, unaweza mwambia kukatie re-entry na usirudi kwa sababu una plan ya kurudi kwa hiyo nyumba tena, ama hauna plan ya kurudi kwa hiyo country tena, kwa sababu the moment anakukatia re-entry visa unaenda na unataka kurudi kwa nyumba ingine, hautakubaliwa kwa sababu the moment wanaangalia kwa system wataona kuwa ulikuwa umekatiwa ticket ya kurudi na hukuwahi rudi. So information inasoma kwa system ni tofauti. Sijui kama tunapatana. So kama hutaki kurudi kwa hiyo nchi na unasikia umeboeka na huyu boss na hutaki kumwambia urudi, unaweza mwambia nikatie re-entry. Ama kuna boss mwingine ukimwambia mimi sirudi, anakukatia re-entry kwa sababu anataka kublock usiwahi rudi kwa hiyo country. So re-entry visa inaonyesha unarudi kwa the same same house peke yake. I think tumepatana hapo. So re-entry visa ni ya kurudi kwa the same house. Utarudi kwa the same country, same house. So kuna hii ya final exit. Final exit unapewa na hizi final exit huwa unapewa na mwajiri wako wa kwanza, your employer mwenye alikutoa Kenya, mwenye unaapia kwa system ya familia yake. Mimi nataka kwenda Oman na agent wangu hajanionyesha ofisi, nifanye aje? Oman hakuna mtu ako na ofisi ya Oman. Those are human traffickers. Na hata ukifika Oman hautamuona. Tuanze kuambiana ukweli wa mambo. Koechi, thank you for the gift. Tuanze kuambiana ukweli wa hakuna cha Oman wala nini. Watu wa Oman wanalia machozi. People are crying. Watu wana operate from their houses. Hata huyo mwenye unafikiria ako na ofisi, hakuna mtu ako na ofisi. Oman ni kupata potea. Ninajua watu watafikiria tu niko na wivu, but sina wivu. Ninawaambia because cases ziko kwa inbox yangu hapa hivi, nimeandika chini 17 cases from Oman for only one week. Watu wanalia mateso tupu. Ni vile tu watu hawataki kusikia. Mtu unasikia uko mgonjwa, hati mtu anasema tumelipa ticket tutakufunga jela kama uendi. Unaamuka ukiwa mgonjwa unaenda Oman, unagonjekea huko kabisa. Mtu akikufia Saudi na amemaliza like 3 years, government ya Saudi yaweza saidia hata 4 years, hata 5 years. Ni kuenda mufuatilie, mnaanza na foreign affairs na NEA kwanza ya Kenya, munaelekezwa, atasaidika. So kama alikufia kwa contract atasaidika. Ona. Ati Temasi anasema natafuta ex-gulf mwenye anaweza kaa na shosho kumpea chakula ampembeleze. So mi nataka kuambia watu hii mambo ya final exit unapewa na ule bosi wako mwenye majina yake inaonekana kwa system. Juu ukienda Saudi Arabia unatolewa fingerprints, alafu sasa ile familia ndio utakuwa unajulikana uko kwa hiyo family. Juu nilikuwa nasikia mtu anauliza like, mom, mi nilienda niko kwa bosi wa pili, nani anafaa kunipatia exit? Ule bosi wako wa kwanza. Juu kuna mabosi wa kwanza wenye maybe mlikosana wakakurudisha kwa ofisi, lakini ofisi wamekutafutia nyumba ingine, umefanya kazi hadi umemaliza contract. Sasa saizi unaanza kuhangaika. Unajaribu kuwaambia wakukatie ticket, hawawezi kukukatia ticket because hawana documents zako. Hawakuambii ukweli, kusema ukweli sisi hatuna documents zako, hakuna vile tunaweza kupea exit. So hapo ndio unasikia mtu anaambiwa jishikishe, polisi wakupeleke nyumbani ndio upelekwe deportation. Sasa wewe unaona wanakukosea kwa sababu huko umetoroka, ulitolewa kwa ofisi. Exit unapewa na bosi wako wa kwanza, na hawataki bosi wako wa kwanza ajue umekuwa ukikaa Saudi Arabia, kwa sababu watapiwa fine ya kukuweka kwa ofisi na kukuuza kinyume ya uamuzi wa bosi wako wa kwanza. So hiyo final exit inapewangwa na bosi wako wa kwanza. Watu waanze kuelewa hivyo. So ukiona ofisi wanakuambia maybe endeni kwa deportation, it is better uende deportation. Kama hauna namna ya kurudi kwa bosi wako wa kwanza, uende deportation, utafutiwe exit kutoka huko. There is no way you can get out of Saudi Arabia without exit. Hakuna mahali popote utapita, hakuna gari utapanda. Exit ndio inaonyesha kuwa you are at liberty to leave. So ikiwa hauna exit hauwezi toka. So watu wajue tu unafaa kuomba exit gani. Kama unataka kurudi kwa hiyo nyumba, sema tu wewe unaenda maybe na ujipee shughuli. Anza kusema sijui mimi nataka kwenda kwa nyumba ingine. Anza me please. Mimi nilipewa documents zangu na boss wa kwanza na waliniambia walinibadilisha huyu mpya. Kama walikubadilishia uko na document mpya zinaonyesha huyu mpya. Yako inasoma saizi, ikama yako inasoma aje and for how long? Ni documents gani mwajiri wa pili anafaa kuwa nazo? Lazima akubadilishie mpaka ikama. Ikiwa amekuchukua akikubadilishia mpaka ikama, yeye ndiye atakutafutia exit. What if akufe akiwa Kemboi? Makemboi wenzake watamsaidia kurudi nyumbani. Kemboi wenzao ndio wasaidianga kurudi nyumbani. By the way, mtu akiwa kufa akiwa Kemboi, Kemboi wanasaidiana, wanamrudisha nyumbani. Na watu wa familia wakuwe very careful, lazima wakoniwe sana. Because watu watakuja waseme, oh, tutawasaidia kurudisha mwili, but mtakoniwa na different people because hakuna mtu atakuwa anajitokeza, hata wao wako na njaa. So Kemboi huwa wanarudishwa na Kemboi wenzao, hakuna mtu anaingililia, hakuna government inaingililia, mtu asikudanganye hivyo. Ni familia itashughulika ikishirikiana na hao watu wanatengenezanga groups. Kemboi akiaga ndio wao wanasanya pesa wanamsaidia kurudi nyumbani, na kuna wengine wakora sasa wanaingilia hapo katikati. So ni wao wanashughulika, wanafanya process yote. So kama kuna mtu aliwapea information, ongea na huyo mtu, muulize kama wametengeneza group. Medical nilipelekwa na ofisi, kama mimi sijui kama niko na ikama, aki but Absha nilienda na passport. Ofisi kwani we ni wa house to house? Wala ya happy vita za Lebanon halas. Wewe huwezi kusema mambo ya vita hapa hivi, it is unpredictable. The 90 days watu wamepewa ni wa kujipanga warudi nyumbani, wale wenye wanajisikia kurudi nyumbani. And we are just praying for the better. Because nimeona watu wakisema wamelipuliwa. We are just praying watu wakuwe safe. Mkiona chance ya kurudi nyumbani, go back home. We still need you.
Because huwezi kuja usema vita halas na watu wengine bado wanalia walibomiwa usiku at 4 a.m. So we don't know what the message you are passing across. Mimi sio wa house to house. First house nilikaa 2 weeks nikarudi ofisi. Debra, uko Kenya? Eh, niko Kenya. Kuna vile wanaweza badilisha, mimi juu hawajaniambia kama ikama walibadilisha. Kama ulifanyiwa transfer of sponsorship, kumaanisha mpaka ikama walikubadilishia. Ikiwa ilifanywa officially, inaeleweka. Hiyo ni tofauti na ile yenye mtu anasema ofisi wanakuacha kwa ofisi na ofisi wanakuuza kinyume ya bosi wako. Unajua bosi wako anaweza sema arudishiwe pesa yake na upate hawataki kurudisha, so wanakuuza chini ya maji. Hiyo ni tofauti. Transfer of sponsorship, the moment ule bosi wa kwanza amekubali, sasa unaenda kwa mikono ya bosi wa mupya na anakubadilishia vitu zake. Alice anasema Europe kuna kuanga na haya mambo juu I'm about to go, haki naogopa sasa. Sisi tunaongeleleanga mambo ya Gulf. We have never been in Europe, so tunaongeleleanga Gulf sana sana. Utajaribu alafu utatuambia ukifika. But we have not heard people complaining the way Gulf tuna complain. Tunakutakia mema. So if you want to talk something, you can talk about it. If you have any question, you can ask. Saizi ukitaka kupanda kwa guest, it is time. Na mimi boss waliongea na ofisi juu walikuwa amenipea documents. So maybe walikubaliana. Yeah. Jiana karibu. Mama na wenye wamemaliza contract March wanaweza wakatiwa ndege ama watasema ni Ramadhani. Ramadhani haiko kukujia wewe. Watu wa Ramadhani, Ramadhani haijakukujia wewe. Hii mambo hiyo ni kitu iko kwa akili yako. Kuna watu tuliingia hivi na Ramadhani ikaanza. Mbona tu kupata wale wengine wa kwanza? Ramadhani sikufanye ujisahau. Hi Gianna, how are you? Ivy Love, mambo?
Poa sana. Uko, uko aje?
Karibu kwa show mama. Niko poa.
A long time. Mi ndo nimepotea sana.
Unang'arang'ara hii Christmas mazee we.
We, maisha rakimamu tunang'ang'ana nayo.
Unaendelea aje?
Niko poa haki.
Eh, aki we ulifika, kwani kuna baridi huko?
Mm, hakuna baridi saa hii.
Eh,
Ah,
we sisi hapa ni baridi mazee, tunang'ang'ana ng'ang'ana pole pole tu.
maisha lazima tung'ang'ane. Sasa tutafanya
Obvious lazima kazi nakupeleka aje?
kazi iko poa.
Hmm.
Ni vile tunashangaa vile wenzetu wanapigwa huku, tunafikiria ni Gulf peke yake, kumbe Kenya wanapigwa. Eh,
Gai, kuna mtu amepigwa Kenya? Maid.
ai mbona si kuna dem fulani hapo haki alipigwa hadi namuhurumia tu.
Alipigwa aje? Iko kwa mtandao?
Eh, si ilikuwa TikTok.
Alipiwa wapi?
We, kuwekewa rara kutoka nyuma.
Gai, wacha kucheka wewe.
Si kucheka haki.
Yaani mbona hiyo imenipita hivi?
Hujaisikia hapa Kiambu tu, si mbali ni Kiambu.
Kwani alifanya nini?
Okay, huyo mama ni kama anakuanga si mama mzuri vile.
Mm.
Juu alimtandika kwanza mara ya kwanza amemaliza this was the second month, yeah.
Mm.
Hapana, enda uangalie bedroom yenu huko juu. Aya, alikuwa mara ya kwanza kwanza date one, was it date one, yeah. Alimpiga kisu kwa kichwa akampasua akaenda akashono. Akamwambia wacha ampeleke hosi.
Mm.
Alitoka hosi akamwambia nenda kumpakia vitu zake aende.
Mm.
Tena akamfungia akaendelea kufanya kazi.
Mm.
Kufanya fanya kazi ikafika date, lakini anaendelea tu kumchapa. Kufika date 18 akamwanza vita akiwa na kisu kwa nyumba.
Mm. Mm.
Msichana akasema badala ya kufia hapo ni heri tu nini ajirushe kutoka kwa ghorofa. Basi alijirusha tu hivyo kutoka kwa ghorofa 40 floor. Lakini demu alikuwa
Ngoja kuna ngoja hivi ati mtu anasema imagine hadi akavunjika mgongo, ndio hiyo sasa.
Mgongo alifunjika, si ako Kenyatta sahi. Msichana aki ni huruma sana tena ni sijui ni Mkisii ni Mjaluo, sasa sijui vizuri.
Huyo msichana anatoka wapi? Wewe umeona hiyo video si ay, hiyo imenipita.
Aki sijui mbona nikaidelete. Niliweka hadi status yangu ya WhatsApp lakini nilidelete hiyo video sijui mbona.
Sasa ni huyo mama alikuwa anasema shida ilikuwa gani?
Oh, mama alikuwa anamwambia kwanza, mi nimeajiri wasichana wengi, wengine hawajulikani mahali penye wako, we naweza kuwa huyo demu ni Mjaluo basi.
Unasema ni Mjaluo. Unasema ni Mjaluo.
Alikuwa anamwambia mimi nimeajiri wasichana wengi, wengi wao hawajulikani mahali penye wako. Sasa wewe utanishinda aki, unaambia mtoto wa mtu hivyo only 2 months.
So maybe ni mtu wa masacrifice eh?
Ni kama
Guy, wanasema huyo mrembo ni wa Mjaluo, msichana wa 23 years
akona 22, akona 22 years, si 20, akona 22 ni mdogo sana.
ameumia spinal cord. So na huyo mwanamke ni kabila gani?
We mwanamke sijui ni Mkikuyu. Alimuingisha hadi Rara Ngai, unasema nini laki mama?
So hii rola ya kupika chapo.
Ya kupika chapo, si ndio?
Hey.
Kumchapachapa na hizo nini pan za kupika. Yaani tuseme tangu ingie kwa hiyo nyumba hakuna amani hata. Pia bosi ni Mjaluo.
Catherine anasema nimewagotea, I'm from Uganda, I like Kenyans. Nyabo. Cheba riko nyabo. Tunakupenda hata sisi. Alisema atamua na familia yake haitajua mahali yako.
Benito.
Guy, yani kumaanisha mpaka Kenya ni kubaya hivyo.
Aki, sasa mimi hadi nilisema we Kenya hadi mtu unapigwa kuwekewa harora my friend, hiyo ni huruma sana hadi.
I think hata mimi nitafuatilia hiyo ombea sana kabisa kwa undani nikimaliza show. Guy, si inauma sana by the way.
Yaani
Huh?
imagine sijui mbona nikadelete hiyo video, nimeidelete tu jana, nilikuwa nayo.
Na kuna venye wamesema vile alimpata. Alimpata aje? Aliconnectiwa kwake ama?
Kikazi sasa, kikazi ndo hata sijajua alipelekwa. Unajua unaweza pata like mama usikie kuna rafiki yako anataka mtu wa kazi, uniambie kuja nikupeleke. Unaweza pata alichukuliwa na Piula.
Guy, na mtu anasema ni side gani huko? Amesema ni Kiambu.
Ni Kiambu, Kiambu town.
Amesema ni Kiambu. Ilikuwa hadi New Citizen TV. Mimi sasa sionangi Citizen TV. Rola aliingishwa fourth this month. Mkono amekatwa huyo boss walisema ako na do.
Sasa ukiwa na doo,
Kwani akiwa na do, kwani akiwa na do atakuwa anamaliza watu hivyo hata akiwa na do.
Na Kenya mtu unaweza toroka. Mtu unakaa aje ukipigwa unapelekwa hosi unarudishwa tena uko kwa hiyo nyumba, huwezi toroka.
wacha nikwambie huyo demu vile alikuwa anasema mama akitoka kwa nyumba anamfungia kwa nyumba, hakuna kutoka eti unaweza toroka ukienda.
Na hiyo hosi mali alimpeleka akiwa hosi, hakuna vile angeongea na madaktari huko ni Kenya.
There's no way. Sasa
Angeomba hata simu apigie watu wa nyumbani kusema ukweli.
mama, wacha nikwambie, wacha nikwambie, unaona ukipelekwa hosi, si alipelekwa hosi akasema mshone labda atadanganya ameumia. Msichana akashonwa tena wakarudi kwa nyumba. Kufika kwa nyumba na kudanganya, wacha uende uchukue vitu zako ukienda. Si anaenda tena na kufungia. Sasa utafanya aje? Amekunyang'anya simu. There's no way unaweza fikia wazazi wako ama anybody.
Ai, hapana.
Hata wa madaktari wa
Unajua saa zingine Mamdebo, unajua saa zingine tunakaanga innocent.
hata madaktari eh?
Ukiona hatari mahali kuanga chonjo.
Hey, mimi sasa
Huko Kenya hakuna vile mtu anaweza hapa. Unajua hapa tunaogopa, uko mbali huwezi fika nyumbani, lakini Kenya jaribu kujinasua, tujipende, tusikuwe
huyo
Unasikia huyo
unalalia tu masikio.
mama
boss ameshikwa mara mingi akitoka, meaning kuna kitu.
Si ndio?
Ndio kuna mtu amesema hapo.
Msijua unaweza pata huyo mama ni mtu wa kutoa watu kafara tu.
Na unaona, na ndio nakwambia serikali ya Kenya, hata daktari unaweza mpelekea tu mtu akwambie tibu huyu, si unajua Kenya tunafanyanga, si kuna watu madaktari wameshikana na wakora. Si kuna hizi stories zenye tuliona watu wanapelekwa Gulf kazi, si kuna askari anaenda anatibu watu wenye tayari wametolewa kidney na ajui wametolewa aje. Anaenda tu yeye anawatibu, anajua ati oh, na anajua tu ni kidney vizuri wametolewa, anashinda akiwa monitor, anashinda akiwa monitor.
Mm.
Hii dunia iko na maneno hata huwezi elewa. So huyo boss na pesa yake. Bonademu wako Kenya na wanaumia, hakuna simu, hakuna food na unafungiwa indoors.
Huyu anaongea nini?
By the way,
The like mama huyu anaongea nini?
mm?
Mi nikikuja huku mahali penye niko saa hii, nikwambie mama nilitoroka mahali penye nilikuwa, kama hajui nimetoka aje.
Mm,
Nilimwachia mtoto kwa
mm.
Na si ndio hiyo nasema.
nyumba wa 7 months.
Ai,
Unajua, si ndio nakwambia sasa, unaona ndio huyo anasema unaweza kutoroka, lakini si unaona huyo amenyamaza sana, na maybe ni msichana mdogo amekaliwa, alikaliwa na huyo bosi wake.
Ni mdogo. Like mom, huwezi jua vile aliingia. Unapata mama anatumia madawa zako, ukiingia kwake unakuwa tu uko hivyo tu.
Uko zuzu, uko hapo tu, uelewi unatoka unaenda.
Ndio. Unapata alikuwa anatumia dawa, sasa vile msichana aliingia kwake hana hata waisi, ako hivyo tu, yani uko tu hivyo tu.
Mi nimewahi fanya kazi Kenya kama maid, lakini mi sikuwahi ona nini, lakini wakati nilikuwa nakutana na watu, unajua mi nilikuwanga mtu wa bureau.
Sasa wale wa
Ahmed, thank you for the gift. Mi nilikuwanga mtu wa bureau. Saa zingine pia napendanga kushare hizi stories na watu, ndio nikuje kusema hizi stories za Saudi Arabia. Hii kazi yenye nilifanya Saudi Arabia ni kwa sababu nilifanya umboch Kenya. Tukikutana kwa bureau, kuna demu alikuwa anatuambia penye yako ni masongo, lakini bafu ya bafu kila siku bafu lazima aoshe damu, bafu lazima aoshe damu. Alafu ukimwambia atoke hapo, anasema hawezi toka hapo. Sasa anakuambia damu tu, damu tu sasa ndio itanitoa like kuna kitu ilikuwa inaunganishwa na hiyo damu inafanya hawezi taka kutoka hapa.
Hai, hai.
Anasema kwani damu tu, damu tu ndio itanitoa, si mimi nachukua dasta na nafinya finya na namwaga. Lakini anasema na alikuwa anatupigia picha mpaka anasema ona, mimi nimeosha damu kila siku na mikono yake haina shida yote, anasema hii damu ndio ninaoshanga.
Si unaona si unaona sasa lakini
Na sasa anasema damu tu ndio inanitoa hapo.
si unaona sasa kama huyo labda aliingia amewekewa madawa, sasa hakuna venye anaweza toka, amefungwa.
Unaona? Sio kuna watu wako Kenya alafu hawalipi watu wao vizuri, wanataka mtu akutumie bado akukunywe damu tu
Na saa hiyo unapata unalipwa sijui ni 5K, 6, uko hapo tu unapigwa.
mpaka 3000, mpaka 3000 watu wanalipa mpaka 4000.
Eh, sahii ni ngumu, ni ngumu sana.
Hey,
Mimi Kenya mtu hawezi nifungia hata kama kukue aje, lazima huko. Unajua ukitoroka the moment umetoka nje ya hiyo nyumba yake, utafika tu kwenu, si kama hapa unaenda unafikishwa sijui kwa ofisi tena unarudishwa hapo juu hauwezi fika nyumbani.
Ai, kama mimi nasemanga naye, ukinikujia vibaya my friend, nitapita na wewe. Mimi lazima nitakurarua tu.
ukiondokanga wewe kula upate nguvu.
Hiyo nayo ai, lakini
Kuna sikia vile Lydia anasema, mimi naona
Lidia, unasema ukweli.
mi naona hata hao Waarabu
mwingine hapa anasema mimi naona hata hivi, sikiza nisome hii comment ya Lydia, anasema mimi naona hata hawa Waarabu umshike vizuri utampiga mpaka akumbuke alikuwa ameandika Mkenya.
Eh?
Jaribu, jaribu Lydia, jaribu,
Eh, lakini sasa hapa kitu unaogopa hapa ni mbali, utapiga tu utakufa.
jaribu. Hata sio mbali peke yake, hao watu ni wagonjwa.
Eh, utampiga akufe ndio utakumbuka uko kwa wenyewe.
Wacha kusema mama, mtu ako ndani, geti ni electric, akiingia mlango amefungwa we. Lakini mimi nimesoma comment ya Lydia, lakini nataka kuambia unafikiria hao watu hawana nguvu. Unajua huyo mtu kama mtu anakushautia na faint, sembuse uanze kumpiga. Ukiinua mkono juu kabla hujamwangusha si atakuwa kama anakushautia anamalizia kufaint,
Before hata umuguze ameanguka.
najua unaonekana kwa kamera.
anakushautia tu like Debra kabla amalize Debra amefaint. Sasa utainua mkono juu wewe uoze jela kwa nini?
Kwanza si kuoza, utakufia kwa hiyo nyumba, watakupiga hapo kwa hiyo nyumba wote.
Hata ukuwe mkali aje? Eh?
Kwanza upate kuna wanaume hapo.
Unaona hao wamama tena kwanza ukiona Waiguru amejamjamu hivi anaanza kufanya watoto wake waanze kukuchukia. Atakuwa analia ama ajirarulia hata nguo aseme umemrarulia. Wanakuja wanakupiga.
Yeah.
Watu wanapigwangwa kwa hizo manyumba za Waarabu. Hey, usiwahi jaribu hiyo comment ya Lydia ameita faster kama keyboard warrior. Mtu asiwahi fuata hiyo comment. Hapo ni kubaya. Hatuna nguvu ya kuwapiga, lakini waonyeshe upendi mchezo hapo sasa. Lakini kumpiga hapana. So mpaka Kenya yetu sasa ni kubaya. Unajua Kenya watu wenye wako na pesa wanaogopwa sana na wanapenda kumistreat watu vibaya sana.
Hey, mimi naye lucky mum sitakubali unitumie vile unataka. Ai, hiyo nayo nitakudanganya tu.
Mimi hata hiyo imenishtua by the way. Mimi nimekuwa kwa giza, sijakuwa kwa mtandao sana hivyo. Na ni jana tu, kuanzia tu jana.
Ilikuwa kwa news Debra, mbona hujaiona? Imetrend vibaya, imetrend sana.
Hiyo video imekuwa juzi juzi tu.
No, sijaingia nini kwa mtandao tuseme tangu jana. Nilimaliza show nikakuwa busy. Nimekuwa busy busy. Nimerudi kwa mtandao leo vile nimeingia Facebook ndio nikakuja hapa.
By the way, jana nilikusikia Egesa, ulikuwa Egesa?
E, nilikuwa ile sasa after the show nilikuwa nasafiri so sikupata chance ya kuingia kwa mtandao.
Mm.
Huyu anasema happy birthday Lucky Mum. Iliisha. Hiyo ilikuwa 2nd of September. But naweza kuinini? Naweza kuikubalia hata kama ni late.
Ni ngumu, ni ngumu.
Yeah. So nilikuwa Egesa jana na nilifurahia sana juu at least niliweza kuongea lugha ya mama, nikaongea na watu wetu nyumbani, ilinifurahisha sana by the way. Nilipewa chance ya kuongea Kikisii the whole show. So nilisikia vizuri sana.
Jana niliwasikiza kabisa.
Ona huyu mpole anasema pati Kenya nayo nitachemsha maji, akiingia tu nimchome nichukue kii nitoke.
Ni kweli, ni kweli, iwe anasema ukweli.
Huyu anasema ati kama ni Kenya huwezi choma mtu. By the way, unaona hawa wacheni niwaambie hao wanawake wenye wako Nairobi au matajiri ama mabwana zao ni matajiri ama wao ni matajiri, hawaonangi watoto wao kama ni wa maana. Most of them watakuachia watoto wao, lakini watakuwa wanakuona kama mzigo, watakuwa wanakuona kama kupe, na ile pesa wanakupea ni kidogo. Hiyo ndio shida. Sasa mtu hataki kukuheshimu na unamfanyia kazi, mtu anaona wewe kazi yako ni kumpiga tu. Yani like anaona sasa uko competition na yeye, anaweza enda na marafiki zake out, akuachie watoto the whole night, akirudi anataka bado umfanyie kazi.
Debra, sikia vile Ashley anasema.
Hakuna tofauti na Uarabuni by the way, kazi ni hiyo hiyo.
Ashley unasema nini? Uko umekuja jana? Vumilia mama, utamaliza.
Wengine ndio kumaliza 5 days Saudi, tuombeane haki. Ashiri ndio the last born hapa kabisa wa 5 days. Karibu sana na tunakwambia hapa ni kuchapa kazi. Hapa lazima tuchape kazi. Hapo ni kuchapa kazi. Usi give up, ni kuchapa kazi. Nilikusikia mpaka the end, aki God bless you.
Hiyo
Ah, amen. Kumbe watu walinisikia. Ah, nilikuwa hapo, nitakuwa hapo Friday na mniambie ile kitu yenye mnaweza taka niwaongelelee pia yenye mnataka watu wajue. Yenye maybe nilisahau like kama mtu kutopelekwa hospitali, nilisahau kuambia hivyo, unaweza kosa kupelekwa hospitali ukiwa mgonjwa, so ujikaze. So I will be there on Friday again.
Unakaa mgonjwa. Friday saa ngapi?
Itakuwa hiyo show itaanza saa 5 mpaka saa 7
Ah, hapo nitakuwa ndani, nitakuwa nimemaliza kazi.
kuongeza mshahara. Nilikuwa nasikia watu wengine wanasema oh, Lucky Mama anawalipisha. Kwani mimi nitakuwa Lucky Mama mpaka kwa nitakuwa nafanya charity work. Aki nyinyi mnanifurahishanga. Nilisikia watu Alikuwa ananistaki ati oh, analipishanga watu, lakini si watu wako funny.
Nalipishanga nini? Mama Debra wanasema unalipishanga nini?
Ati nawalipisha pesa, ati mi huwa siwasaidii, alafu mimi sio genuine. So nashindwa, mimi sio agent, na nilikuwa naambianga watu kila siku. Mimi unaonanga watu wananichokozanga hapo kwa comment section, mtu anasema ni connect kazi. Unaona watu wametengeneza majina fake ya Lucky Mum, wanasema wao wako na job Qatar, Dubai, watu wanakoniwa. Wakishakoniwa sasa wanaanza kusema ni Lucky Mum, ni Lucky Mum. Nimeimba, mimi sio agent, like wananilazimisha kuweni agent, kaa agent, kaa agent, mpaka unashindwa kwani kunaenda aje?
Hebu niongelelee hiyo kitu kidogo vile mimi naelewa kivyangu. Unajua wewe si agent, wewe si agent mwenye umenileta.
Hebu
Sasa tuseme mimi na wewe nimepata shida. Agent wangu ameniblock, anisaidii. Wewe unatumia credit yako unapigia watu simu ndio unisaidie. Nikikuwekea ama useme sina credit nikikuwekea, kwani hiyo inakuwa inaleta shida wapi? Na ingekuwa umeenda mahali kwingine useme uambiwe kama hapa, enda toa pesa ufanyiwe document zako zitoke, ama ufanye na hii na hii ndio uende nyumbani. Watu wanasikia vibaya wewe ukiitisha hiyo credit juu pia wewe huu utakuwa unatoa wapi kila siku hiyo credit ya kupiga huko round?
Na ndio kama kweli hiyo ndio ninashindwa, hiyo inanishindanga kabisa, hata nashindwanga kuexplainia watu juu sio mtu mmoja, ni watu wengi wanakuja wanasema wanataka msaada, wanataka msaada, alafu wanaomba mtu mmoja, na mimi si ati nafanya kazi na serikali, imagine. So hiyo kitu inanishangazanga sana. So like hawataki na alafu hiyo kazi wananipea ni yenye imeshinda agent wao ama agent amewablock. Alafu like lazima nitaacha kazi yangu yenye nafanya nihakikishe huyo mtu ameweza kusaidika.
Lakini sisi binadamu hatunanga shukurani,
Hmm?
hatunanga shukurani ukweli. Agent wako amekublock kabisa, kusaidii.
Lakini nilikuja kurealize
Umepata mwenye anakusaidia, na mbona useme pesa yako ni ya muhimu? Hiyo pesa ukiwa nayo kwa mfuko itakusaidia.
Masi, thank you for the rose. Haiwezi kusaidia. Alafu huwezi angalia pesa na maisha yako. Na mimi nimekuja kugundua kuwa mtu usipokuwa na shida huwezi realize, hauta realize.
Hiyo ndio watu wa...
Unaona? Mtu asipokuwa na shida, wale watu wenye wamesaidika through the Lucky Mum platform, hakuna mtu atakuja kucomplain aseme oh, Lucky Mum anafanya hivi. Wale watu wenye wako, I think ni watu, huwezi kosa watu wenye wako na wivu. Kuna watu wako na wivu, lakini pia huwezi taka kila mtu akubali ile kazi unafanya aseme ni nzuri. Sio lazima kila mtu accept ile kazi unafanya. Unasema tu unaachia tu Mungu.
Wewe unatenda mema, unaenda zako.
Hivyo sasa, hivyo ndio inahitajika, because so long as umeamua, unajua hii mambo sio kila mtu anajua, kwa sababu agents most of the things wanasema wana kuconvince uweze kuenda ndio wapate kenye wanataka wao. Mtu anaweza kuja kudanganya, enda Saudi Arabia. Kama mimi niliambiwa utalipwa 50,000. Mazee, wakati nilifika huku nilipewa 25. Nilipewa 25,000 mpaka nikasema afadhali ningebaki Nairobi.
Ulishtuka.
Juu mimi nilikuwa nafanyia gavana mwingine hapo Nairobi. Nilikuwa nafanya Westlands hapo. Nilikuwa nalipwa 20,000. So nikaambiwa ukienda Saudi Arabia utalipwa 50. Nikasema 20 unaongeza 30 juu. Na nilikuwa na kiu ya pesa, nilianza safari. Kufika by the way Saudi Arabia nikalipwa hiyo 25,000, najaribu kudivide itafika 50 saa ngapi? Haikufika. Miaka 2 nililipwa 50 nini 25. Hiyo 25,000 inakuwa 50 miezi 2. So nikasema afadhali ningekuwa Kenya juu nilikuwa nakaa Nairobi alafu naweza enda nyumbani naona watoto ninarudi. Because boss wangu alikuwa mzuri sana, alikuwa ananipatia off Friday narudi Sunday asubuhi. So ningepandanga basi usiku alafu tena ninarudi Saturday usiku, like ninafika nyumbani mtu hawezi amini kama nimefika nakaa Nairobi. Watu wanasema tu huyu anakaa hapa Nyamira. But nilikuwa nafika na travel Friday usiku juu sikuwa nataka saa zingine kulipa rent. Sasa badala ya kulipa rent huko hiyo pesa ninasema wacha, nikatoa vitu zangu nikaweka mahali, nikaenda sasa nikawa ninaenda nyumbani. Hiyo pesa ya kulipa rent niendange nayo nyumbani nione watoto alafu ninarudi Nairobi. Sasa kufika Saudi Arabia siwezi enda kuona watoto wangu tena. Na hiyo pesa niliambiwa hakuna. So Sio kila mtu anakujanga kusema ati oh, this is what happens. Juu watu wengine wako na aibu, mtu anaona kama ni aibu, lakini hakuna aibu mahali popote. It is better hata kama ukuwe agent uambie watu ukweli, mtu ajiamulie. Mimi hata kama ni hiyo 25,000 nitaenda tu juu sina namna, kushinda uwekee mtu ile akili yenyewe ukifika Saudi Arabia utapewa 70,000. Unajua kuna wale watu wageni wenye hawajafika Saudi Arabia, mtu anaambiwa ah, wasichana ni waongo, wanalipwanga 100,000. Unaona mtu mwingine vile amejengea mama yake nyumba, unajua, unaona vile amefanya kwao inaonekana vizuri, wamenunua shamba, hata hujui hiyo shamba imenunuliwa aje. Maybe mtu alienda mara moja akakemboi, wakauza bangi, wakapata pesa nyingi mara moja, akatumana nyumbani mara moja, so imechanganya villagers wote. Hai mama, nitumie namba yako. Namba yangu ikikuwa tayari useme hapo, nitakuwa nitasema alafu uiandike. So mtu hawezi jua alijua huyo mtu like mama aliendanga Saudi Arabia, juu alienda kufanya biashara gani, ndiye akajenga hiyo nyumba, ndiye akafanya nini. So yeye anataka kukupea pressure, si uende tu nyumbani, si uende tu Saudi Arabia kama mtoto wa fulani. Haujui mtoto wa fulani alikuwa anafanya nini ndiye akajenga nyumba. Huwezi jenga nyumba kwa sababu mtu mwingine amejenga. Ni vile watu hawataki kusikiza. So it is good uambie tu mtu ukweli as an agent. Enyewe we are going to Saudi Arabia but expect this and this. But agent hawezi kukuambia hivyo kwa sababu pia kwa biashara. So hakuna vile atakuambia ati expect this na wewe ukatae kuenda alafu akose kupata hiyo pesa anapewa 500,000. Na mshahara ni how much kweli? Kuna mtu anauliza, mimi ndio nataka kuanza process. Saizi mshahara ni between 27 to 28 to 29 to 30.
Iko 29 saa hii.
Ina depend na rate. Ina depend na rate. Rate inapanda ikishuka. Tuambiane tu ukweli wa mambo. Hizi story mingi ya kuchanganya watu akili, mtu anachanganyikiwa anasema wacha ni mimi kama sio hiyo 50,000 hakuna vile ningetoka pale penye nilikuwa nafanya kazi. Kama sio kusema I lie now.
Ukakimbia 50, ukakimbia.
Mimi nilikimbia, hata nilikuwa naenda kwa agent ninamwambia unajua niko na watoto wanataka kuenda shuleni. Unajua niko na watoto wanataka kuenda shuleni. Like ni kama agent ndiye amekataa kunipeleka. Nilikuwa naharakisha. Kufika pale ile siku yenye nilipwa mshahara mara ya kwanza nikajua kumbe sio hivyo vile tulikuwa tunaambiwa. Mbona mambo inaanza kubadilika polepole. But it is good I am back and I'm ready to speak out. So wale watu wenye wanashinda wakisema oh, like mom ni agent, ukuwe agent. Siwezi taka kukuwa agent because lazima nikuwe na lugha ya kuconvince mtu na mambo za uongo mingi, aenda ateseke nimwachanishe on the other side.
Hiyo ya kuteseka ndio mbaya sana.
Watu wanateseka, watu wanateseka. Mwingine unasikia saizi ni mgonjwa sana, amefungiwa kwa ofisi, wamemfungia, wengine hawakubaliwi kumuona. Yaani ofisi, alafu ofisi wamekuwa wanyama. Ashi poa poa. So kuna watu wako hapa juu hawajaongea. Wine, mambo,
Niko poa mama.
uko aje?
Niko poa kidogo lakini si uko poa sana.
Uko wapi?
Niko Dubai.
Hebu tupee mambo ya Dubai. Watu wanapendanga Dubai. Ukisema Dubai wanafurahia.
Dubai, niko Dubai Sharjah, lakini mimi sasa sioni uzuri wa Dubai because nikikuja niliambiwa Dubai is the best place ever. You just go and work. Nimekuja nimejionea.
Unajua ukisema Sharjah watu wanajua Sharjah ni mahali pa kupumzikia ukienda nyumbani.
Hapana, niko Sharjah sasa kwa village. Nimekuja nikapatana na mama mwingine hapa Saudi Arabia, ameolewa hapa lakini kwao ni Saudi Arabia. Kutoka kwa ofisi aliniambia I'm good, I'm good. My baby no have problem with you. Come come. Nikasema juu hapa sasa watu wanakaanga, unajua Nini yako ikiisha tena unaweza rudishwa Kenya. Nikasema hebu nikaende nisije nikarudishwa. Tukakuja
Watu wa tap screen. Nimeona watu wakisema ufungue kamera Winnie, sijui kama uko comfortable kufungua kamera.
tukakaa. Ah, siwezi fungua juu sitafungua juu na machozi yangu hata iko karibu kutoka.
Naona watu
Acha tu niongee vile niko hivi.
Okay. Okay. Sasa take your time uongee tu. Sasa usifungue. Wewe tuambie juu hiyo mshene ndio tunatakanga, alafu at least ifungue wengine macho.
Sasa huyu mama first time hakuonyeshanga anything bad. First month alikuwa vizuri na akaniambia nyumba yangu ni ndogo na hiyo nyumba ni ndogo, si kubwa. Sasa mimi nikajua vile nilikuwa Lebanon bado hiyo ndo mtindo iko hapa. Nikakuja nikaanza mimi, akanionyesha kazi vile nafanya. Si mimi hata nilikuwa Lebanon, so naelewa vitu kama sasa kitu yenye hata anaweza niambia vijiko tunaweka hapa, sahani hapa, hizo haraka haraka unashika. Sasa ikafika mahali akanilipa vizuri. Sasa ikafika mahali sijui mamake alikuanga mgonjwa, akaenda kwao Saudi Arabia. Mshahara yangu inapitia kwa bwanake ndo ananilipa, sio yeye. Pesa inapitia kwa mkono yake ndo inanifikia. Sasa mimi nikakaa like 5 months sijalipwa. Namuuliza madam, I need money.
Watu wa tap screen, watu wa tap screen, tap screen.
Otto, wait, I will give you, I will give you, don't worry. I'm not eating your money, I will give you. Na mimi nasema okay, atanipea, wacha nitulie. Sasa siku moja bwanake akaniuliza, alikuwa ameshika, ilikuwa end month, alikuwa ameshika pesa yangu kwa mkono. Eti, "Where is madam? I want to give you your salary. Where is she?" From there nikamwambia mimi sijui, ni kama ametoka. Eti na hiyo pesa ingine huwa unatumanga? Akaniambia save pesa yako vizuri, don't trust anybody with the money. Akamwambia okay. Sasa mimi after kuniuliza pesa ingine unatumanga, nikamwambia kuna pesa yenye hamjanipea ya 5 months kutoka nyuma. Akaniambia, akaniuliza, are you crazy? 5 months how? Nikamwambia miezi 5 sijalipwa. Sasa ndo akapigia bibi yake simu haraka haraka akamuuliza, wakaanza kutusiana. Ndo kutusiana, huyu mama akarudi. Who are you? You sit talking with my husband behind my back. Who are you? You sijui kachra what what vile wanajua kutusiana. Sasa nikasema ala, mimi sijamuongelesha, nimemuuliza nini? Bwanake kumwambia hajaniongelesha, mimi ndo nimemuuliza about salary. Amesema kuna pesa hajapewa. Mbona hajapewa pesa na huwa anapeana pesa? We, sasa huyu mama na yeye ni kiherehere mdomo sijui kama nini. Si akatandikwa. Sasa ndio kutandikwa naye akakuja akanichapa. After kunichapa, sasa mimi nikalia hapo nao nikascream Kisii. Ngakura bobe. Alafu wana akabwata bono si akabwata majirani akasema majirani watasikia.
Ui. Acha tu nicheke peke yangu, hakuna mtu anaelewa.
Oh, mbali kuke usi.
Watu wanaelewa tu, ni vile tu nimesema tu, at least nataka kukura kidogo ukuwe strong ndio utupee story.
Sasa akasema majirani watasikia hizo manduru zako. Can you make your voice low? Mimi nikaendelea kulia hapo, akakuja na hiyo pesa yenye nilipewa hiyo dhao, nilikuwa niende kudepositiwa juu hata nilikuwa nataka nitume pesa nyumbani. Hakuna pesa. Mathe ananiuliza niko na mtoto. Vipi wewe mtoto nini shule? Oh, aki nachokanga. Sasa sijui nifanye nini. Akaniambia ingia kwa nikupeleke nini utume pesa zako. Tukaingia kwa gari, akakanyaga mafuta akanipeleka place ingine hapo, akaenda akanichapa kwa gari, akanichapa kwa gari, ananifuruta hadi matiti.
Hey, hata watu wengine wanakaa sijui mbona mtu anang'ang'ana kupiga simu na
Ananichunanga mpaka kwa susu.
Hai, ati anakuchuna mpaka kwa susu.
Aha,
Ananishikanga ananifuruta.
tuendelee.
Sasa mimi nikashindwa huyu anataka nini sasa? Mi nikalia nikalia mpaka macho ikafura. Akakuja akaninyang'anya simu akapeleka. Sasa mimi nikajiweka hapo kichwa ngumu, nikasema sitaki kufanya kazi. Ndio akakuja tena akanichapa akaniambia ufanye kazi. Bwanake ndio naye akasikia nikilia, akakuja akaniuliza amekuchapa?
Nikasema yeye amenichapa, hata nikamuonyeshanga vile nimechuna chuna hadi nimekuwa black. Tena akamtandika akamtandika. Unaona, since that day huyu mama anani hate, ananichukia. Mimi sasa nikiamkanga hivi kwenda kufanya kazi ni matusi, yani natusiwa like mpaka nashindwa nilikuja kufanya nini hapa tafadhali, nilikuja kufanya nini hapa ge. Hata pesa yenyewe haizi nitumia pesa, ni mimi tu yani, sijui anataka nimrambe nimfanyie nini ndo aende kunitumia pesa hizi. Ananiambia there is nothing you can do for me otherwise I will fuck you. Sasa ukiniambia you will fuck me na wewe ni mwanamke kama mimi.
Eh,
Hadi anaambia kijana wake anakuja ananichunanga susu, mara ndo ananiguza matiti, anakuja kwa bafu kunichungulia nikioga. Nasema no mama tu anamwambianga. Ndio mtoto huwa ananichapanga juu amenishinda. Unajua nilikuja kama niko vizuri, saa hii mnione nakaa mtu wa ukimwi. Hata wa ukimwi anakunywanga madawa ako vizuri. Mpaka
pole.
Huyo mtoto anatoshana aje? Ngoja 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 mami. Na sasa umewahi jaribu like unataka kurudi kwa ofisi ama urudi nyumbani?
Nishajaribu mara mingi sana. Ananiambia nimpe pesa zake zote zenye amenilipia kwa ofisi, alafu nifanye nini? Nikimpea hizo pesa alafu nifanye sasa unaona kumlipa hiyo pesa na I'm working for 10 good months nimulipe tena nijilipie tiketi nirudi. Anasemanga acha tu nivumilie.
Lakini
Nimevumilia sometimes sana nalalanga njaa, nachukua tu maji koroga na kunywa nalala. Yani she don't care. Anapikia familia yake, anawapea food, wanakula wanalala.
Pole.
Ngoja Winnie. Sasa umekaa hapo kwa muda gani kwa hiyo nyumba?
Nimemaliza mwaka mmoja, hii ni mwaka ya pili niko nao, lakini nimevumilia mateso ingine, yani mpaka na imaginingi nasema airi hata tu ningebaki kwetu nipelekwe shule na wazazi wangu, ni nini niletanga miguu yangu hapa?
Wewe umewahi jaribu kutafuta msaada kwangu kweli?
Sija hata nimeanza kufungua simu tu hivi nikakupata live, nikasema lazima nitakuongelesha. Nimechukua tu hiki kimchele chake chafu kenye amenipea, nakupanga chakula imelala kwa fridge like 5 days. Nikasema nitakuja tu nikae nayo nijifanye nakula nikiongea.
So unaweza kujaribu ni reach out, uko na namba yangu ama tuandike hapa uchukue, ama uko na mahali pa kuandika.
Ushaandika.
Mimi naweza jaribu
Hebu
niseme.
ngoja kidogo, niko na kalamu kweli.
Ninajua wale watu wenye wamefungua macho wanasema nitafutieni kazi Dubai, imeandikwa hapo, imepimiwa tayari. Nimeona mtu ameiandika hapa. Ah, Dama amefika. Hiyo namba imeandikwa hapo 0778469930 imeandikwa hapo tayari. Kuna watu walikuwa wanaiuliza hapo comment section. Wacha niwaambie watu. Unajua watu wanafikiria ati maybe watu wanateseka maybe Saudi peke yake. Huyu analia akiwa wapi? Si ako Dubai. Na alitoka Lebanon. Lebanon ndio kuna kuanga kubaya zaidi, lakini si ako Dubai. Hii Dubai ni jina. Dubai ni jina na majengo. Na huyo mwanamke ile tabia yenye alikuwa nayo pale Saudi Arabia, ako na hiyo spirit ya Saudi Arabia. Unajua kuna sijui kama Winnie, unajua kuna sheria Dubai na protect domestic workers.
Siku ingine amenichapa. Hiyo sasa kananigonganisha kwa ukuta uchungu. Mimi nikalia nikamwambia nataka kuenda. Beshte yangu kuna beshte yangu ako US akaniambia nitumie vitu document zote za huyo mama uone. Nikamwambia amechukua simu. Nikamwambia sina namba yake unless niombe mtu nifanye nini nikutumie. Juu brother yangu alikuanga na hiyo namba. Before nimtumie simu nikanyang'anywa simu. Basi nikakuja nikamtumia. Nikasema mtusi but akatrace akaona kila kitu mpaka mahali niko akaona akaniambia wewe kaa kaa chonjo utatoka uchukue taksi uende mpaka kwa police station umripoti. Unajua sasa huyu mama yeye alikuwanga askari na bwanake ni askari. Sasa wote sasa nashindwa nifanye nini?
Hakuna sheria ya Dubai haijuangi maaskari na mwenye sio askari. Dubai ina protect domestic workers kabisa, wanakuwa protected. So we usiogope, peana details. Na kuna watu wanamwambia afungue kamera, na mimi sitakubali afungue kamera. The reason naweza mkataza asifungue kamera ni kitu moja.
Asifungue.
Guys, kama mlikuwa hapa the other day, kuna msichana alikuja hapa anajiita Anna, akasema oh, amenifungia, amenipea shoruba peke yake. Huyo msichana alikuwa ni muongo tu, because nilimwambia nitumie details zako, akakataa kutuma. Nikamwambia nitumie nini namba ya bosi wako, alikataa kutuma. Akakuja akaniambia like, mama, toa hiyo video yangu, mimi sitaki mambo ya public. Na aling'ang'ana hapa akisema nipandishe juu, niko na shida, wananiua, wananiwekea sumu. Tukampandisha. Kufika hapa juu akaanza kusema oh, toeni video yangu. Unaona? Sasa mtu atasaidika aje ikiwa mtu akipeana information anataka kusaidiwa, tukiamua kumsaidia anakuja anasema yeye hataki asaidiwe public. Watu wangu, mnaweza niambia tunafaa kufanya nini surely? Ukisikiza vile Winnie anajieleza, like nimesema, si mimi ni mtu akikuja kwa show yangu nasema anataka kusaidika, hata siwezi mcharge hata one bob because anajua hapa ndio nitakimbilia. Unaona huyo msichana vile anajieleza, anaumia, ana vile anasema, na ukimwona kama huyu ndio huyo ako kwa profile ni msichana mdogo, sijui Winnie uko na miaka ngapi?
23.
Uko na 23.
Mm.
Unaona sasa, unaona hao wanawake wanapenda. Isare pia anasema nimpandisha aongee mambo ya Dubai. Nitakupandisha. Ndio nataka kukuambia usiogope. Mimi kitu ninahitaji tu ni namba ya bosi wako, namba ya ile ofisi ilikupeleka na namba ya agency yako ya Dubai. Mimi utaniwachia hiyo kesi yangu niifanye kama Lucky Mum mwenyewe. Ikinishinda nitaletea watu wa The Lucky Mum Family because hakuna vile unasema unavumilia unapiwa, alafu akutumie mtoto ako assault pia yeye mwenyewe. Hakuna vile mtu anaweza enda aanze kukuvuruta matiti na ni mwanamke aende kukunyanyasa kwa gari kukupiga. Hiyo hapana, hatuwezi kubali mambo kama hayo. So usiogope, kama mbaya ni mbaya. Ukiamua like unataka tukusaidie na uko serious, si umeshachukua namba yangu?
Mm.
Umeshachukua namba yangu, I will stand with you. We mwenyewe useme tu wenyewe, wacha mimi nisaidike. Usisema ati unangoja ati sasa watakuua ni mapolisi. Mapolisi hakuna sheria yenye inasema ati sasa huyu ni polisi aachwe. Kuna mapolisi, tumefanya cases za mapolisi na lazima tuhakikishe kuwa kumeenda vizuri. So usiogope na uache kulia. Sawa sawa.
Cause that sasa mwenye alinileta hapa anaitwa Jimmy Mkikuyu. Sasa nikamwambia mpaka nikachukuanga video vile nilikuwa nimekonda nimeisha kabisa, nikamtumianga. Ndio anadanganya eti nilienda nikachukua msichana kwa hiyo nyumba nikampeleka kwa ofisi then nikamrudisha kwa ofisi. Nikampeleka hospitali then nikamrudisha kwa ofisi. So I don't know how she get back to the same house. Na hajai nikujia tujaiongelesha na yeye. Siku hizi nampigia simu hata achukui, nikamtusi. Mimi nikanyamaza.
Ako Dubai ama ako Kenya?
Ako Dubai hapa na alikuwa ananiambia si niende tulale na yeye ndo anisaidie. Si nitoroke hapa niende kwake anipe kazi ya nje na hana kazi, anaenda na kukula na kuachanisha hapo.
Ni yeye ndiye alikuconnect kwenda nini Dubai?
Eh, yeye ndo amenileta hapa. Sasa yeye ndo agent wangu wa huku lakini hata hakuna kenye anasaidia.
Na agent wako wa Kenya.
Sasa si yeye ndo wa Kenya wa hapa, sijui mimi Muethiopia, sijui anaitwa aje.
Yaani huyo Jimmy ako na ofisi yake Kenya ama ni mtu anafanya vitu online?
Kuna ofisi ilikuwa unajua sasa eti unajua na wewe si agent. Nitaangalia vile inaitwa nikutext nikwambie. Mimi hata nimesahau, nimechanganyikiwa.
Unaweza kuchanganyikiwa. Unajua ndio naambianga watu wanaweza kuwa wanani wanahangaisha watu mpaka utashtuka. Unaona mtu anataka aende alale na wewe, sasa atakuwa amelala na wasichana wangapi ndio awasaidie? Si ni vile tu anataka vitu za bure.
Ah,
Wacha basi utanitumia details kwa inbox.
nalianga tena tu najipianga moyo nasema
Wacheni kulialia ukikula chakula zenye zimeoza na unakapitia. Hiyo ni Dubai. Dubai tutasimama na wewe tuone vile kutaenda. Usiogope, usiogope hata kidogo. Gesare amesema pia ako Dubai, tunataka kusikia yake.
sawa.
Huyo Jimmy ako na Justus ofisi moja.
Msimwangushe, wacha kwanza niongee.
Simwangushi.
Hello mambo,
Winnie, unaongeleshwa? Poa sana.
mnaniongeresha? Mnanisikiza?
Yeah.
Hai, pole sana Winnie, uko Dubai. Dubai iko hivyo, lakini mama, wacha nikwambie, Dubai sio kama Saudi. Ukienda unajua agent yako kama Saudi ukienda unajua agent yangu inaitwa hivi na hivi. Dubai wengi tumekuja na connection, yani mtu anakuambia ako na connection anapeleka watu Dubai, analipisha pesa na hivi na hivi. Wewe hata ujui ofisi inaitwa aje, hawananga majina za ofisi. Like me here, sina sijui ofisi yangu inaitwa aje. Sasa wewe mtu anakuambia pesa ni 60,000 kuja tukupeleke, unapeleka sasa, unafanyishwa medical Nairobi, unatuma mahali unafanyishwa medical, unaambiwa rudi kwenye ukienda, unakuja unaenda, unaitwa hivyo. Hiyo ndio watu wanafanyiwa Dubai. Haya, mimi wakati nilikuja, mimi nilipitia ya Win exactly, nililia yangu yote mpaka nilikuwa nimefika mwisho, nilikuwa nitoroke sasa kwa hiyo nyumba juu huyu agent mwenye alinitoa Kenya, nikimpigia ananiambia, unajua visa yako ime expire, huwezi rudi, ngojea utengenezewe visa, utengenezewe makaratasi ndio ukimwambia unayapitia, hakuna food, unaiba. Mimi nilikuwa naiba kopos kopos, ikikuja naiba, naenda naweka kwa blanketi.
We, Lucky Mom, wacha nitanyang'anywa simu, wacha niende, nitakutafuta kwa inbox yako, wacha niende.
Okay, thank you. Okay.
Nilikuwa naiba kobos. Alafu zikikuja juu food, huyo mama akiamka na anaamkanga saa 11, huyu mlango alikuwa amepomoa, sijui huyu mama alikuwa na shida gani. Anaingia na mlango saa 11 ya Dubai, saa 11 ya Dubai, ujue Kenya ni saa 10. Anaingia uamuke uanze kazi, hakuna kitu umekula, umelalia njaa. Kama niliiba hiyo kubwa ndio nimekunywa na maji. Apigia acha huyo agent wa Kenya mpaka nikapeana namba zangu kwake, apigiwa, anasema ongea na yeye atasaidika, atasaidika wapi? Nini ofisi ya huku, yani penye tuletwa sasa hapa, tulifika tu ni nyumba, mnaingia lift, mnapelekwa mpaka juu, mnaingia karumu kadogo, tumejaa sana hapo watu kama 15, na ukifika unanyang'anywa simu. Kwenye nilifika hivi siku ya kwanza, yaani ukiingia kwa hapo karumu unanyang'anywa simu kwa hapo mpaka kasi yako ifike, sasa upelekwe ndio upatiwe simu. Sasa huwezi jua hata location ni wapi, huwezi jua kanaitwa hiyo ofisi inaitwa aje. Sasa Dubai iko hivyo. Sasa mimi chenye nilifanya, nilimaliza mwezi wa kwanza hiyo mateso, mwezi wa pili msichana wake mmoja ndiye alikuwa mzuri. Sasa huyu msichana akikuja, saa zingine yeye ndiye alikuwa ananifanya yani nivumilie kidogo, juu alikuwa anakuja kama usiku akichungulia mama yake amelala, anakimbia mpaka kwa rumu yangu, ananiletea food yoyote, ananiambia kula, mpaka kama ni saa 7 ya usiku, anakuja ananiamsha, ananiambia kula hii, unajua hujakula. Mimi hiyo siku niliamka nikatumiwa app ingine nikaambiwa text hii ni leba ya Dubai, wa text ueleze watakukujia. Nikatext, sasa nikapata hizo app zinaniletea vitu za Waarabu nini Kiarabu, siwezani nazo. Kaongea na watu wenye marafiki wenye wako Dubai. Sasa nilikuwa naambia mtu nipatie rafiki wako mwenye ako Dubai, ananiambia huku Dubai kuko hivi na hivi na hivi. Cha muhimu kama unataka kutoroka uende nyumbani, utoroke tu uende polisi, wataitana hao mabosi wako uende nyumbani, lakini usidanganywe ati utoroke uende nje. Dubai huwezi toroka kama Saudi, utoroke uende kazi. Huku ni kubaya, yaani kama kuna nchi mbaya iko riski ni Dubai. Sasa nitoroke niende niishi nje nifanye kazi, huwezi. Kitoroka tu ni nyumbani. Niliyapitia mimi wakati niliambia Hata wakati hiyo siku huyo mama, mimi huyo mama alikuwa anakuja mpaka ananigonga kai. Na hapo hujakula kitu, anakuamsha saa 11 ufanye kazi, umalize, uanze kuosha nje, jua ni kali, na kupatia pipe uoshe nje saa 7 na hakuna kitu
Na mbona watu wa Dubai huwa waongeangi maneno? Mbona watu wa Dubai huwa wananyamazanga? Kwa nini huwa sana sana waongei, wanasema ni kuzuri, wanaipaka mafuta, wanasugarcoat? Mbona kila siku watu wana Hmm?
Hakuna cha hiyo, hakuna cha hiyo, ni wachache tu wanaangukia. Wasichana wote wenye tulikuja kwa hiyo ofisi wenye tulipatana hapo hawako kazi, walitoroka, wako nje. Mtu anakuambia amerenti bed, sijui bed what, analipanga kwa siku 50.
Edi kisha.
Ne? Sasa mi hakuna kazi wanafanya, wengi wengi wao wanafanya kazi ya kujiuza. Hata wenye tulikuja na wao waliniambia, ukikuja, unajua Dubai kuko hivi na hivi, lazima ukuwe active, we toka toroka ukuje tulipe sijui beti what. Ai, mi nikawaambia mi siwezi,
Huyo Neema Tosha, huyo Neema Tosha mwenye amekatiwa tiketi atume request, tutamtafutia nafasi aongee. Ngoja tusikize Gesare.
kama imefika hapo, niliwaambia wacha tu niende nyumbani.
Sasa tuambie vile uliweza kupata msaada. Tuambie vile uliweza kupata msaada, my dear.
Sasa mimi venye nilipata msaada, wakati niambia huyu agent venye imefika imefika juu nilikuwa nampigia sasa, akafika akaniblock, nikapea watu wa nyumbani namba, wakamtafuta, akablock sister yangu namba yenye alikuwa anajua, lakini namba ingine sasa polisi mwingine akampigia sasa polisi mwingine wa Nairobi. Wakati huyo polisi alipigia akamthreaten akamwambia ulipeleka mtu fulani fulani Dubai, anakuambia anateseka na mbona umeblock watu wao. Huyo agent alifungua simu akaniblock mimi, tukaongea na yeye na nikakujiwa hiyo siku jioni, ndio sasa nikapelekwa kwa hiyo ofisi sasa yenye iko hapa Dubai. Nikakaa kwa hiyo ofisi wiki moja, nikapata nyumba ingine.
Ya leba. Ya leba ama ile yenye mliletwa mkafungiwa.
Sasa hizi niko kwa
Ile ofisi ya leba ama ile ofisi yenu sasa?
yenye tuleta tukafungiwa no yetu sasa yenye unafika unafungiwa.
Sasa ndio nilikuwa naambia huyu
Nilirudishwa hapo nikakaa wiki moja, nikatafutiwa nyumba ingine, lakini huyo agent alikuwa ametuprogi kila mahali. Sasa huyu kama angeweza apate mtu tu amrudishe. Sasa si anasema hakuna ofisi yao huku ndani.
Si wako na kama alipeleka huyo jamaa, unajua huyo jamaa anasema aenda amkule ndiye amsaidie, lakini si unajua sasa huyo lazima tutamuexpose na lazima tutampea pressure hata kama ni bosi wake.
Sasa hapo ni sasa huyu ataexposiwa ndio apate msaada, yeye asiogope juu hawezi vumilia hiyo mateso na ni one year, avumilie hiyo mateso ya kuchapwa ndio.
Ni wale, na unasikia vile mpaka mtoto anatumwa aenda amchune nyonyo, anaenda na nini? Sasa hiyo ni nini? Mama yake pia anamkumpiga na kumfuruta matiti, hiyo ni nini sasa?
Ai, hiyo kitu imeniuma, anafurutwa mpaka matiti.
Na unaona na eh?
Msaidie tu, asiogope, asiogope,
So ndio nasema sasa, unaona vile wewe ulisaidika na watu wa nyumbani walijaribu kunini. Saa hizi tukiingia kama watu wa The Lucky Mum Family as a team, unaona huyo msichana hawezi saidiwa,
atasaidika.
atasaidika. Hata mimi niko na matumaini because nimeona hata kuna mtu amesema The Lucky Mum naweza enda Saudi nieleze vile kuko huko Saudi. Saudi ninasemanga mambo ya Saudi kila siku, ni wewe utaamua nguvu yako. You follow your heart. Follow your heart. Hivyo ndio naambianga watu, mtu akienda Gulf a follow heart yake. Gulf sio ya watu wenye wako na usingizi. Gulf ni kujituma. Unasikia mtu anapiwa, unaona mtu anapiwa anaumia, lakini bado anaendelea na kazi. Unajua kitu yenye imekupeleka Gulf. Kuna Glory anasema sipendi kubeba ufala mama, ni heri ukweli ukue kuliko kukubaliana maovu tukiumia. Watu wako, huyu ni wa Dubai. Pia amesema watu wanapitia Dubai, lakini watu unajua watu wa Dubai, nilijaribingi kuongea story ya Dubai, watu wakasema wewe nyamaza, Saudi Arabia ilikushinda, nyamaza. So, unajua ukisema Saudi Arabia ilinishinda,
Dubai watu wanapapitia ni vile wananyamaza tu, unasikia jina Dubai, lakini wacha tu.
Ni vile hamtakangi kusema ukweli, mnanyamazia tu mkiumia.
unaona watu wanaumia, watu wanaumia,
Watu wanaumia Dubai hata kuliko Saudia, ni vile wananyamaza.
Si mnajificha, mnasema sasa tulijipeleka tuseme nini shida zetu, na mkiumia tu.
watu wanaumia.
Mungekuwa
Alafu
Unanyima food,
mnasema.
hawa mam,
unaiba, unakula tu, tuko Watu wanapitia. Sasa unasikia huyo msichana vile.
Unaona Debra, hao wenye kidogo niongee ni mute au huyu mwenye anasema ama hao wenye wanaulizia kazi kukuja Saudi. Mama, ukikaa Kenya unaamua wewe mwenyewe na roho yako, unasema unataka kukuja kazi, na huku unakuja kazi, si kulala. Unakuja una prepare mind yako kazi unaweza fanya mpaka kutoka asubuhi uliamka sijui ni 5 ni 6 mpaka tena kesho yake saa 9 ndio unapewa 2 hours ulale. Ukitrain mind yako hivyo utakuwa na amani, unafanya kazi bora, wasikutese ya kukunyima chakula. Kazi nayo utafanya, hiyo ni lazima.
Kuna,
Kazi nayo lazima. Ukiweka mind yako hivyo, huku unatoboa. Siku mi nilikuja, nilikuwa nimeamua hivyo. Unaamua tiwa na vile huku wanajua kutusiana, ni wewe ndio ule unajirusharusha. Ukipata wabaya wanakupiga, unafungiwa hapo, ndio mateso inaanza. Lakini ukijua tu unashautiwa, unarudi unafanya kazi yako, uko sawa. Usiogope kukuja kazi ati unakuja unasikia stori za wengine. Bahati yako si yangu. Wenye tulikuja na wao wako sawa saa hii, hata mtu anapewa magift. Mimi tangu nikuje sijaipewa gift hata moja, lakini bora nasema niko na uhai, niko na mikono yangu, wananilipa, sina ingine. Bahati yako si yangu.
Na sasa hizo gift, unajua hizo gift watu hawajui kuwa ni traps. Hiyo ni mtego. Anaweza kukupea gift leo mama, anaweza kununulia kanguo, lakini ata make sure hiyo nguo umeilipia the same day. Unafanya kazi hata uwezi lala. Ukijaribu kuinua kichwa juu anakukumbusha zawadi. I every time give you gift. Every time gift with my friends perfume. Unasikia tu anaongea vitu zenye hata perfume yeye mwenyewe hujui, hujawahi tumia perfume hutaki, lakini amesema oh my friend chain ring. Yani unasikia tu ugonge mtu sawa sawa. Hizo ni matrap, hizo sio gift, hizo ni trap. Mimi naziita trash. Unawachana nazo huku ana hizo vitu. Sasa mtu anakupea ka kitu kidogo, anaanza kukupimia maisha, anakupea kitu kidogo, anakupimia maisha. Ni wewe ukatae, mwonyeshe utaki zawadi zake, umekuja kufanya kazi. Juu ukiangalia hiyo zawadi anakuambia, sasa mtu anakupea perfume. Sasa perfume unapeleka wapi? Amekupea chain, kwani hiyo chain itakusaidia na nini? Anakuambia hii ni
Hawajuangi, wanaonanga ni kitu ya muhimu sana kwao.
Hii ni ya gold. Sasa unaenda kuwapi? Utaonekana na ya gold Nairobi, si utakatwa shingo ukikaa uko kwa gari. Utapanda hata hizi mabasi za Nairobi ati ni gold, na wale watu wenye wamejua, si anakuvuruta.
Mama, unaona nyumba yenye nilikuwa ya kwanza tulienda kwa kina mama wenye nilikuwa nafanyia kazi. Nikafanya kazi huko, huyo shosho akanipea, akaninunulia nguo tuvitambaa hivi akanipea. We, wakati tulikozana na huyu bosi wangu sasa, before anirudishe kwa ofisi, nilinyang'anywa everything mpaka wakachukua nguo zangu zenye, yani socks zangu hizi vitu ndogo ndogo, walichukua everything. So mimi gift huku mimi mtu haezi nipea nishike, namwambia niko sawa, bora tu usininyime food, usininyime mshahara yangu.
Ati anasema ni ati like mom you repair my ribs please. Nitazilipia tu baadaye. Wacha nikwambie hizi zawadi ni traps tu. Yaani inafanya akili yako ikuwe kama mtoto. So that ukitaka kufanya maliza hizo walikosana wakamnyang'anya. Si walitaka afanye kazi vizuri. Hizo zawadi ni trap zinakuonyesha vile wewe ni mjinga, akili yako sio haiwezi fikiria zaidi ya hizo zawadi. Kataa zawadi, fanya kazi. Ukipewa zawadi usionekane kama kwani sisi wetu tuko maskini sana. Si ni shida yenye tuko nayo ni pesa hatuna. Chakula tuko nayo kwa wingi. Pesa ndio shida, mtu anataka akuwe na pesa yake kwa mkono. So hizo zawadi ni zenye anaweza kupea tangu simu ingine nilikuwa naona anapewa masufuria. Masufuria unabeba wapi kwa ndege ya nani? Umepewa sufuria mingi, vikombe, mathermos, ni unabeba wapi? Na hawata kukubalia utume na kago. Si ni kukupima akili yako waone huyu ajui kitu anafanya, akiona hizi sufuria. Sasa vile ataona utakuwa una admire vikombe zake, atakutolea, anakuwekea hizi ni zako, utaenda nazo Kenya, na hataki kuambia vile utazituma Kenya juu anataka uendelee kufanya kazi, juu ameona akili yako imefikia kwa zile sufuria zake na vyombo. Wewe ulienda kutafuta pesa, wachana na biashara mingi ya kwanza kusema ati ni zawadi. Wewe fanya kazi yako, hata usipopewa zawadi hautakufa.
Haki Haki mama, wacha nishuke upandishe huyu anasema anataka usaidizi.
Anataka advice.
Oh, kama ni advice.
Nishukishe.
Oh, thanks Shadi for the gift.
Anataka advice.
Ngoja niambie watu wenye wanataka advice wakuje, lakini mtu akisema, unaona kama huyu msichana mwenye ametoka huyu wa Dubai ako genuine, anataka usaidizi, amesema mtu asikuje hapa juu aseme anataka msaada, then baadaye akuje kwa inbox yangu aseme like mama, toa hiyo video staki. Na I'm just trying to tell people kila kitu. Mtu asikuje hapa, hii ni show yangu ya ku interact na my fans one on one. Kama kuna pale penye tutaweza tusaidie, lakini mtu asikuje na uongo tafadhali. I'm just giving this information ifikie watu, kwa sababu tutakosana. The moment mtu anakuja ananipea false information, tutakutana hapo mbele. Mimi nina saa hizi mvua inanyesha, lakini nitajaribu kutafuta jua penye nitaanika watu wenye wananisumbua kwa show. Mwingine anasema wengine watakupea alafu siku unarudi ofisi wanasema uliiba, especially watu wa door to door. Watu wa door to door, watu wa door to door, mnasikia hiyo story? So kuna Tosha Neema, ulisema umekatiwa tiketi, bags hazitawekwa.
Yes.
Hebu tueleze kidogo.
Okay, before niongee niwasalimie. Habari zenu? Okay, mimi nimekatiwa tiketi yangu ni ya Saturday na ni two way. Naenda kulala Sajar na nimelipiwa kilo 10 tu peke yake. Zingine nimeambiwa nijilipie. Yaani hizi 10 sielewi wamezilipia ama kunaendaendaje. Hebu nielezeni.
Wewe umekatiwa ya Arabia, si ndio?
But sijui cause mi niko sijui mi sijui kunaenda aje.
Hiyo hiyo ni ya Arabia, ndio watu wanaenda wanapumzika Sharjah, na si ati umekatiwa kilo 10. Umekatiwa ile ya kuingia kwa ndege ni kilo 10.
Ni hiyo tu peke yake, hakuna zingine chenye yani niko confused tena, sijui nieleze vipi mimi.
Uko na bagi ngapi?
Niko na bagi tatu lakini niko na bagi mbili zenye ambazo nilibuy na niko na ya mgongoni na niko na moja walinipea. So ndio nauliza itakuwa kuwaje kama ni hiyo 10 ndio zimelipwa. Can somebody explain for me?
Mi ukatianga watu ticket.
Shikanishi.
Sasa nataka kukuambia hivi.
Hata niko confused kabisa, hata sielewi kunaendaje huku.
Lakini mimi kitu oh, amerudi.
Nimeomba kilo, nimeomba kilo nipime, wananiambia hawana. Nitapimia huko huko mbele mbele.
Ngoja sasa mimi nikueleze. Sasa mimi nataka kueleza hivi. Kuna mzigo unaingia nayo kwa ndege. Eh? Inakubaliwa, kuna ndege zingine zinakubali 7 kg yenye unaingia nayo kwa ndege. Hiyo tiketi yenye wamekata inaonyesha yenye unaingia nayo kwa ndege ni 7 kg yenye utaingia nayo kwa ndege mpaka ufike Nairobi 10 kg.
10, 10, 10. Yeah.
So hiyo ticket maybe sijui nitumie nione vile inasema, kwa sababu mimi huwa nakatianga watu ticket na kuna penye wanakubali unaingia na yenye unaingia nayo kwa ndege ni 7 kg ama 10 kg depending na airline. Sasa ukienda kucheck in kabla hujapewa hizo boarding pass, juu boarding pass zinapeanangwa 24 hours tu ndio safari ianze. Kama unaenda utasafiri Saturday, hizo boarding pass ni za kuonyesha zile gates zenye utapita bila penye utapitia ndio upande ndege. So kuna allowance ya ndege zenye wanapeana ukicheck in, wamepeana allowance ya customers wao, wanaweza kukubalia bagi moja ibebe 23 kgs na bagi ingine wanakubalianga bags mbili ukicheck in. Kama huja check in, yenye umeonyeshwa ni yenye utaingia nayo kwa ndege ndani. So sijaona hiyo tiketi yako vile inakaa, unless ukinitumia ndio nione.
Hebu ngoja nitachukua namba yako nikutumie uione, cause nimetumiwa kwa WhatsApp. Nimefanya kutumiwa.
Ndio nione. Ukiona kama hawajakuwekea bags zako waambie wakuongezee.
Ujue ni ngapi.
Lucky mum, nimeangalia mpaka nikawauliza, wakaniambia hawana pesa. Unaona, wameniambia hawana pesa, na hizo 10 kg wenye wamenilipia ni yenye ambayo iko imeandikwa kwenye ticket, ni yenye ambayo tuseme tu ni bagi ya mgongoni. Unaona, hizi bagi mbili nitazipeleka wapi zenye nilinunua?
Inajua hiyo, inajua yenye unasema.
Niache ama nifanye nini?
Auachi, unaona? Uwachi bag zako wewe, beba kama watakupatia pesa cash hiyo siku ukiona kwa sababu wamekukatia ile the standard, kale ka standard ticket kale kenye hauwezi, sio flexible, huwezi edit, huwezi fanyia kitu yote. Ndio unaona hao hivyo ndio Waarabu wanakuanga wachoyo wengine. Mtu anakukatia anasema huna mzigo, like walikata hiyo ticket ile ya chini kabisa yenye hauwezi adjust in any way, na umewafanyia kazi vizuri hadi umemaliza contract. So ndio naambianga watu saa zingine pia msifanyange shopping. Unajua we learn from these cases, but mi nakwambia ubebane na mzigo yako mama kwenda kwa airport na wakupee pesa yako cash. So wakuuliza hata itakuwa pesa mingi, imagine itakuwa maybe wanaweza kukucharge maybe $30, of which itakuwa maybe 3000 ya Kenya depending na kilos. So wewe waambie tu mimi nitaenda kujilipia pale kwa airport. Juu natakwambia hivyo, lakini mimi
Uzuri mi sijafanya shopping, hata nguo ya kuvaa narudi na zenye nilikuja nazo, 'cause walikataa hata nikifanya shopping walikataa.
so ni bagi zako wanataka ama
Mi hata sijajua. Na kitu nyingine nataka niulize swali, sijapewa exit, inaweza kuinterfere chochote kunifanya nisifike nyumbani? 'Cause sijapewa, wamesema niende siku 10 na nirudi.
Kwani wamekupea re-entry visa?
Hawajanipea chochote, ni hiyo nini tu peke yake, hiyo tiketi peke yake.
Hata tiketi wamesema ndio, hata nilianzia hapa nikisema ukiambiwa urudi hivyo wamekupea kitu inaitwa re-entry visa, kumaanisha wewe wameshakukalia tu, wamekukalia, wamekufinyilia, wewe uoni ni kukufinyilia, wamekufinyilia. My only advice ni kukuambia tu we fika na hiyo nini bagi zako pale airport, wakikataa kukubebea wachana nazo pale airport, bora usiachie hao mabosi wako kwa sababu sio watu wazuri. Like ni kama wamekukalia kabisa. Kama wamekwambia ufike siku 10 kurudi na unajua huwezi pita airport bila exit, kumaanisha tayari wamekupatia re-entry exit visa. So like ni kama wamekuown, unaona?
Ndio maana hawataki aende na hizo bagi zake juu anarudi siku 10 tu, unaenda na bagi wapi? Hivyo ndio yaani akili yao iko.
Sasa wamekubebea akili, kwani wewe hauna watu wa kwenyu wamekumisi hiyo miaka yote miwili?
Huku kujilipia hizi bag hata si shida, 'cause sijapewa mshahara wangu, watanipea mshahara wangu mkononi leo jioni saa kama saa 2 hivi. Ndio nauliza hii kama sijapewa hii re-entry visa ama final exit, sitaleta shida pale airport, nitapita tu for free.
Uko nayo, uko nayo, we uko nayo.
Mi haja yangu ni nipite. Hakuna mama, hakuna, sijapewa, ama iko kwenye ticket.
Si sasa mimi ndio ndio mimi nakwambia sasa, si mimi ndio nitakueleza hapa, nikuambie vile wamekuambia urudi baada ya siku 10. Tayari uko na re-entry visa, wao wanajua unarudi kwa nyumba yao. Sasa wao wako nayo, utapewa, iko kwa system tayari, wamekujazia kila kitu. Wewe ni mtu wenye utarudi, wamekukatia ndege ya kwenda na kurudi, na sio lazima urudi Saudi Arabia, you can go to a different country. Unaona sasa, hao ni watu wenye wanakunyanyasa, na mbona wataki wewe ufurahie na umewafanyia kazi miaka 2?
Aki lake mam, siongei vibaya, lakini miezi 26, 27 yenye nimekaa kwa hii nyumba, nimejionea mengi.
Hmm?
Nyumba haina chakula, unaamka asubuhi unakunywa maji warm na unafanya kazi two floor juu chini. Unaona, nimelalamika mpaka imefikia mahali ofisi yangu ilifungwa, nikabaki sasa ni mimi na Mungu na Yesu.
Sasa unaona
Nikiugua nikisema naumwa, unaulizwa kwa nini unaugua, kwa nini unaugua? Kwani mimi sinanga mwili wa kuumwa? Sahii hapa nilipo koo linaniuma. 3 month now koo linaniuma. Sijui shida ni nini.
Shukuru Mungu, si umemaliza contract. Hiyo ni hiyo pesa yako.
na mpaka miezi 3 juu. Hadi miezi 3 juu.
Hiyo salary yako uchiribie hiyo pai, uende ukiendanga, ukienda wa block, enda Katari, enda country ingine.
Na hata hivyo hata hiyo bag anaweza kuachia bado.
Nitafanya hivyo.
Si bag atanunua Nairobi kama haina shopping ndani.
Na kama bagi ni empty, achanisha airport, achanisha hapo airport, enda ukiendanga, bora uwai.
Hiyo bagi ni hata nitatoanisha manguo zingine nitupe.
Ala Nzuri, eka bagi moja, hizo matambara
Niende
Na hata hivyo
zingine achanisha kwa hiyo bagi ingine.
na ama hizo bag kama hizo bag zako zinawekanishwa ndani na wamesema mzigo ni ya 7 kg, basi uende wapime hizo bag zako kama zitafika 7 kg, uende nazo nyumbani.
sawa.
Ufunge uweke moja ndani.
Shukuru Mungu, shukuru Mungu umemaliza na uko healthy. Kwani iko nini? Unawakulisha broke.
Sasa ndio nauliza, so hii re-entry visa sitapewa, iko mbele mbele tayari.
Ndio nakwambia iko tayari, wamesha kukatia, iko kwa siko, watakupea na tiketi iko hapo, si hawajakupea tiketi kwa mkono,
Tiketi niko laki mam, wameniambia wananitumia kwa simu, niko nayo tayari kwa simu, tiketi peke yake.
si ndio? Si wanakukonfirmia, si watakupeleka uko na hiyo re-entry. Hawawezi kukuambia utarudi baada ya siku 10 kama hawana re-entry.
Hebu ngoja nitachukua namba yako nikutumie kwa WhatsApp uone.
Lakini ndio nakwambia, so bosi yoyote akikwambia urudi kwake anajua. Mwingine anasema utapewa airport kwa sababu hakuna vile utapita airport kama una visa yoyote, kama una final exit ama re-entry.
Na mwambie venye unaingia kwa ndege mupe block immediately.
Na ndio
Unasikia mtu anasema hawa watu wako ukifika Kenya
so mi bado nimesimama hapa kwenye hii visa exit.
Unasikia re-entry visa inawekwa kwa passport ka stamp.
Je, wakikosa
Unasikia Fanis ndiye anasema re-entry visa inawekwa kwa passport kama stamp, lakini pia kuna wenye wanapewa form.
na kama siku mi sijapewa kabisa mi hiyo tiketi,
Sasa wewe hujapewa passport, utafika airport utaona.
Tosha Neema, we ngojea kwanza ufike kwa airport mkiwa na mdosi wako. Sasa akikupatia passport yako ndio utaconfirm.
Passport niko nayo, amenipea, niko nayo
Sasa wewe enda na yeye, hawezi pita airport kama huna hizo.
Haezi, huwezi ambiwa urudi kwa hiyo nyumba kama una hiyo exit.
Mimi nilipewa kwa karatasi.
Acha wasiwasi. Huyo ndio atakuchukua mpaka airport. Wacha wasiwasi.
Si unaona wengine walikuwa na form na huyo mwingine naona anasema alipewa kwa passport. Utaona tu huwezi pita airport bila hiyo. Kuna watu wanajaziwa the moment wanajaza jaza na yeye ameamua kukukatia ticket, then it means anajua hizo procedure. Ya, kuna mtu anasema
Na wacha wanakudanganya eti 10 days.
jamani, haki
Hakuna kuenda eti kuenda Kenya sijui 10 days. Hiyo ni uongo, wanakuenjoy tu, ni vile wamekubeba ufala.
ati hiyo siku yote umemvumilia hayo maisha yote halafu umeongeza mpaka miezi 3.
Yeah. Hakuna kitu na 10 days, one month ama 2 months wengine.
Na unaona hiyo hiyo tiketi wamemkatia.
ameniambia naenda siku 10.
Hapana, hii amekukadia.
Tiketi wamemkatia haina hata chakula. Hiyo tiketi ninakatianga watu mtu anasemanga anasema mimi sina pesa like mamu nikatie hiyo hata nitaenda kukula Kenya. Hata pewa hata maji. Kwa hiyo tiketi.
Haina shida, haina shida hosti, hawezi kufa siku moja.
Mi bora nifike, mi bora nifike.
Haina shida, bora afike salama.
Njaa ya siku moja, njaa ya siku moja haiwezi ikaniua, bora nisikose maji.
Eh, eh,
Nitatoka na chupa yangu ya maji hapa.
Uzuri ukifika Sharjah pale airport watu wengi watakuwa wamebebwa. Inapatanga Wakenya ni wengi wamebebwa na wako njaa hawajalipiwa chakula, wanapeananga wanatiananga nguvu mpaka wanafika nyumbani.
Hawezi kufa siku moja.
Bora afike salama. So pia nilikuwa ni vile huyu amesema hiyo story ya ticket, pia nilikuwa nimekatia watu ndege juzi, lakini sasa ndege ya hii Air Arabia ilikuwa na shida, ikakata wapitie India ndio wakuje Kenya.
Haki mimi jamani.
Sasa acha nikuambie, unafika India iko tu corrupt kama wa Kenya, niseme tu Kenya. So wasichana walikuwa watatu wenye nilikatia ndege, walikuwa wanatoka Saudi wakienda Nairobi.
So kufika India wanaambiwa ati mnafaa kusema mko kwa location gani, mnafaa kubook hotel mkingoja, hamtakubaliwa kungoja hapa, hakuna waiting bay. Walikuwa wanaitishwa pesa. Wakasema sisi, nikaambia kenye mtasema nyinyi semeni bosi wenu amewakatia ticket na hamjui mahali mnaenda na hamna pesa na ya kulipa kwa hoteli. Wakasimama wakaambiwa jazeni hizi forms juu hamjui location yenye mmetoka. Sasa watajuaje na wametoka Saudi Arabia? Kwenda waiting bay hakuna Mkenya, ni wa India peke yake. Hiyo nini inaandikwangwa Kihindi hapo. So wakangoja sasa, walikuwa wanafuata, wakaambia tuonyesheni tu, tuonyesheni tu penye tutakaa. Na hizo ndege za India walikuwa wamesema unalipia chakula, unalipia chakula na watu hawapewi food. Wakakaa pale, lakini nashukuru walifika, lakini hiyo sio route mzuri juu it was the first time, juu hizo ingine ilikuwa inakataa ukilipa ina hang. So wakasema kama kuna option nyingine basi wakatie India wafike Nairobi, lakini ilikuwa mbaya. Nataka kuencourage tu watu, kama unaenda Nairobi usipitie hiyo India, hautapata hata Mkenya mtaongea na yeye one word.
Jamani,
Afadhali tu uende huko Sharjah penye mko wengi, unaona, at least mtakuwa mnaliliana, mimi niko njaa na mwingine anakuambia ako njaa, mnaweza kushikana mkono muweze kufika nyumbani. I'm learning vitu zingine mingi hapa katikati so that niambie tu mtu, hata ukisikia bosi wako anakukatia sijui ndege inaenda India, Bombay, Mumbai, semeni tu afadhali uende tu ufike Dubai ama ukatiwe ya Qatar Airways. Wenye atakatia ya Qatar Airways ni wachache, ama ukatiwe tu hiyo Air Arabia uende huko Sharjah, njaa ikuume, ufike nyumbani na wenzako, because unaweza enda countries zingine pia ukose mtu mwenye atakushika mkono, like hujui unauliza mtu nini. Ukiongea na wao wanasema wanaelewa Kihindi peke yake, hawaongei Kizungu, na ni kupretend tu because wanataka kukukon. Eh, hiyo ni Indigo Airline.
okay, swali lingine.
Hata tafadhali uende kwa mguu. Tootsmart amesema ni Indigo Airline by the way. Yeah, ndio nilikata na ilikuwa mbaya sana.
Swali lingine ni hizi pesa zenye nabeba hapa nitachenjia wapi?
Ukifika airport ya Nairobi chenjia hapo.
Maana mi niko green kabisa.
Ukifika
So natoka hapa
Airport.
na reals zangu ama
Bora usikuwe na mashilingi mashilingi, ukuwe na manoti.
Yeah.
Cause nimewaambia tu wanipee 150.
Fika airport ya Nairobi,
Nimewaambia wanipee 150 cause sioni kama niko na vitu vingi nitaacha. Nitaacha vitu. Nitatupa.
Nazo Kenya, wachana nazo hapo. Zile vitu za muhimu mpya enda nazo.
Na kama amenunua Shein
aache za
Ndio anasema hizo mpya ende nazo, zile za kitambo zenye
Sijafanya shopping. Mi sijanunua,
hajafanya shopping,
alikuja nazo za kutoka Kenya awache huko.
sijafanya shopping. Mi sijafanya, narudi nguo zenye nimetoka nazo Kenya ndizo narudi nazo.
hajafanya shopping.
Unaona?
Hata hizo nguo ukiona zinaongeza weight na unataka kuenda na hizo bag, utaachanisha nguo uende na bag.
Huyu anasema kama ni Air Arabia inakuanga na free kgs I think 25 Nairobi waliipata. So we beba. I'm just advising her abebe hiyo bagi yake mpaka airport. Watu wa airport wenyewe wamkataze ndio anini, ndio awachane, lakini asiachie hao wakora, asiwaachie hiyo bagi yao, hizo bagi zao hapo, aende nazo airport, ajue zilibaki kwa airport.
ama hosti ama anaweza enda apatane na Wakenya ni friend wao mwenye ana mzigo amupeeko bagi moja, si atapenya aende.
But utampata aje saa zile maybe umefikishwa na bosi wako, mnaambiwa enda hapa enda hapa, utampata aje? Maybe kimungumungu, lakini yeye wacha aende mpaka na bagi yake pale aone vile lakini haikuangi rahisi, but ni kujaribu. Juu amesema iko na 7 kg. Unaona, watapima 7 kg yenye itakuwa extra, atawacha. Mimi niliachanga yangu ya mgongo tu,
Bagi kengine ka mgongoni.
Si hiyo ya mgongo ndio hiyo utabeba, ndio hiyo sasa utaweka hizo vitu zote, umake sure ni 10 kg usipitishe.
unabeba.
Na kitu ingine hapa watu, kama unajua bosi wako, hata si kujua, hawa watu wanaweza kuwa wazuri. Sijui kama mlionanga story ya Maureen. Unafanya tu vizuri, mko vizuri, tena wanakupeleka roho mzuri. Ukifanya shopping wanakufikisha mwisho, hawakukatii ticket ama wanasema hizo vitu ni zao, unanyang'anywa. Wacheni kufanya shopping, nunua nguo yenye unavaa ikibidi.
Si mimi wamechukua, si mimi walinunua, mimi walininunulia bagi.
Ya nini ya gold. But si ile gold yenyewe.
Na pesa yao ama yako?
Si Waiguru amerudi akaichukua. Amekuja
Ndio ile.
Munaona sasa?
akafunguanisha bagi mahali anajua naekanga, akaichukua na akaenda zake. Nikaitafuta mahali nimewekanisha na chain na nini na necklace zangu, kozi zangu bado ziko kwenye karatasi sijazitoa. Hakuna, nimemwona leo ameivaa mkononi.
Sasa mumeona?
Ndio maana mi sitaki vitu zao.
Jamani, hawa watu nimemwangalia, nimemwangalia basi, nimemwangalia akaniita, nikasema acha nichemshe mchele asubuhi nikunywe chai.
Mi si maskini.
Nikawa naangalia huo mkono, yeye yuko kwa simu, naangalia huo mkono, bangili yenye ambao ulinipa ndo hii, umerudi ukaja ukaichukua. Mbona hawa watu wana roho mbaya hivi? Ah,
Niliwaambia vitu zao watu wacheni kuchukua, mwelewi. Wako na wivu.
Kwani leo ilikuwa show ya watu kunyang'anywa zawadi.
Kwanza wakiona unaenda nyumbani unanyang'anywa.
Eh? Leo hii show ilikuwa ya watu kunyang'anywa mazawadi.
alinipokonya
Imagine.
na mi nikasema kuna kitabu alinipea, niyo nikisoma, hata sina shughuli nacho nakiacha hapa. Akanibaia hii mswala hii eti nipelekee madhe. Uliambiwa mamangu ni Muislamu na nani, nakuachia hapa hapa, sitaki umaskini wako, kaa nao
Mm. Mm. Eh, lakini umewafanyia kazi, ulikuwanga na roho safi, sasa wamekubeba mpaka wanasema tu uende, like vile utatuma mtoto wako mdogo, enda na urudi haraka ama nikukujie.
jamani.
Lazima ukuwe mkali.
Imagine like mom, unapanda stairs, mtu anafanya kukwambia you are strong, uko strong. Tumeajiri watu hapa lakini hawamalizangi, lakini wewe umemaliza na ukaongeza miezi juu, uko strong na hizi stairs. Fikiria unabeba mizigo kutoka super, unapandisha juu, unapanga, unarudi tena, unapanda, unaleta chini, unapanga. Mtu ni wewe mmoja.
Sasa wewe ndio uliwaonyesha utulivu wako.
Mimi si nilikuwa nabeba mimi nilikuwa nabeba juu nilikuwa duba, lakini wewe sijui kama wewe ni duba Neema.
Jamani, jamani, umaskini.
Wewe ni duba kama mimi.
Mi ni mnene,
Akai, akai.
Mimi walikuwa nasema ni mnene, lazima nibebe.
mi ni mnene, mi ni mnene, mi ni mnene, but si ule unene hivo, size tu.
Na wacha nikuulize, wewe unatoka
Tuseme tu kitambi ndicho kikubwa.
kitambi ya kupos na strong tea.
Hmm? Kitambi ndio inanilemea, kitambi mpaka inafunika mdomo.
Maybe wewe hakuna hata siku moja umewahi wakasirikia kwa hiyo nyumba waone eti unajuanga kukasirika.
Mimi sikasirikangi, mimi siambiwi fanya fanya, najua kujituma. Ikifikia time za watoto wanatoka shule, watoto wanakuja wanapata food, nisha serve, nimepiga nguo pasi, nimefu, yani natukanangwa kama mtoto, natukanwa mpaka natukanwa na wazazi wangu.
Ndio tulisema watu wasikuwe wapole, si ati mnakuwa wapole hadi mtu anakuumiza. Unaona vile umekuwa mpole hivyo, umewaonyesha unaweza. Wamekubeba, wamekubeba ufala mpaka unaona wamekataa ubaki na mizigo, wabaki na mizigo yako. Yaani watu wasichana wa Mombasa simkuwe
Yaani hadi wanaona, unajua kitu yenye wanaogopa Lucky Mum,
Hapana,
Mama Levi, thank you.
wanaogopa akienda hawawezi pata mtu strong kama yeye.
hapana, si ati ni kuogopa, si ati ni Lucky mum, si ati niko mpole.
Hiyo ndio kitu inawaogopa.
Lucky mum, si ati mi niko mpole. Kawaida yangu mi from beginning niko mpole kutoka kuzaliwa kwangu. Huwezi ukanipata eti na ama mahali panaongelelewa kuteta, I fear from beginning, kutoka utoto wangu sipendi vurugu.
Swali tunauliza tena, utarudi huku?
But mimi kutoka kwenye moyo wangu sirudi kwenye hii nyumba, na niliwaambia nakuja, niliwaambia naja, but siji.
Thank you Mama Levi.
Kuna vitu venye ambavyo ninafaa niseme, vingine huwa ni siri yangu, unaona. So ya kurudi siwezi rudi hapo napo zi.
Lakini uko mpole, lakini Neema, ungekuwa karibu na mimi sasa ningekuwa nimekugonga ngumi hivi tile.
Hata mi nasikia tu nimwekelee teke moja hapa.
Neema wewe, yaani nasikia tu nikushike hivi mama, utapenda.
Huyu mtu ana
Unajua uko mpole sana.
Mbona
Sasa unakalia watu
haki.
sana
wapole aje? Unakalia watu wapole aje hivyo? Hadi wanakuambia sasa watu wakai hapa na bado
si eti niko sema lucky mum, lucky mum, lucky mum, si eti niko mpole, niko mpole kwa maongezi, lakini kureact niko tough, lakini kwa kuongea niko mpole.
Cause nakumbuka kuna siku huyu msichana wa Waiguru, kuna siku
Watu wengine wamekuja kamera. Hawezi fungua kamera huyu. Huyu afunguangi kamera. Watu wamesha sasa wanataka kuona vile uko mtafu kwa kamera. Usifungue kamera. Wewe ongea.
sifungue.
Ongea na sauti waamini. Huyu afunguangi kamera. Hajawahi fungua kamera na anakuanga hapa. Ni vile tu hii mambo ya kutishia hapa, anaongea na upole upole, watu wamekataa kumlipia hata mzigo, hata chakula.
Lakini
Na ni mpole bado na ako sawa bado.
We,
Wacha neema yako ikutoshe tu, hilo jina lako liko na nguvu.
Lakini Neema, mimi naweza kuunga mkono. Unaona the lucky kama mama, unaona hata mimi huku place yenye ninafanya ni watu maskini,
Hmm? Mm. Mm.
ni watu maskini. Mimi hadi inafika sasa wakinunua kama ni hizo hizo makupus, wanabeba wanachukua kwa rumu yao wanaficha huko.
Mm.
Mtu unaamka asubuhi unapata umeachiwa kachapo kamoja,
Mm.
hakuna maziwa, ni utengeneze strong tea ukunywe nayo na ufanye kazi mpaka sijui saa 5.
Mm.
Ikifika lunch time upate umepakishiwa kamchele hapo kadogo hivyo na
mi nakuambia hii nyumba agal toto, hii nyumba yangu ni ya umasikini. Kama kioo chenyewe naosha na maji. Mm? Maji na jitambara la jishati la kijana wa Waiguru.
Lakini si pia mimi mama nani,
Choo twende chooni, chooni, yaani mpaka wanakuja wanakuuliza shati hizi shati zao za white, wanakuuliza uko na shampoo, tusaidie na shampoo.
boxer, unatumianga boxer kupanguza?
Unashangaa huyu mtu, wewe ni mfanyikazi anakuja.
Kwani hiyo shopping unabebanga ni nini? Hiyo shopping unabebanga ni nini? Hiyo shopping ni unga ama ni gas?
Hapana, wakifanya yani, wakinunua michele, wakinunua shopping zao, wanatumia kuharibu, watoto wanamwaga mwaga. Nikijaribu kuambia mtoto lete nimpokonye wasi, na wanaanza kuteta, inabidi na mimi niachilie niangalie na macho, mwaga mwaga, osha sijui wanaosha nini, na hawaogi, ndivyo wananuka matako, mali wamekaa pananuka, mpaka unauliza kwani hizi shampoo zinaenda wapi?
We, vumilia mama,
lakini mi kitu yenye naweza peana kama masista wenzangu, ukipata place yenye upigiwi kelele unaweza vumilia. Like mi naweza sema nimekaa hapa for almost 3 years, nikienda nyumbani sasa December. Sina wifi, mshahara ni 900, kwa hiyo 900 mi ndio natoa pesa ya data na nina manage. Chakula ninapimiwa, lakini wanaona mwili inanona, wanaona mwili inanona, wanakasirika hadi msichana wao alienda kununua ile paika ya kuongeza matako, ile peke yenye iko na mattress huko.
Mi nimemanage, nimemanage kwa hiyo miezi.
Hiyo ndio picha ya msichana wao umeweka hapo.
Hapa
hiyo ni yake.
hapa.
Yeye ndiye ameongeza.
Mi nayo mi nayo kama ni matako, mi kama ni matako nimebeba.
Lakini Waarabu niko na maneno.
Mi kama ni matako nimebeba na hakuna chakula ya maana.
Wewe nataka kuona, wewe nataka unakuambia
Kwenda
ufike nyumbani utuambie ndi hapo atujuko mpole. We Neema
Huyu atarudi,
rudi.
wewe.
Mi nishaanza, hapana, mi nishaanza process nyingine.
atarudi.
Siwezi rudi. Mi nishaanza process nyingine.
Au upumzike hata, lakini sasa wewe unataka kuonyesha hao Waarabu vile wewe ni mpole mpole.
Sirudi hapa. Mi naenda kazi Kenya. Mi naenda kazi Kenya. Nikishindwa na maisha ya Kenya ndio nitatafuta kazi kwingine.
Atufungua kamera nione matako. Adija, wewe kuja hapa juu ufungue kamera tuone yako kwanza.
The lucky mom, mi nasikia mademu wengine wanalalia mattress. Mimi since nikuja hapa from day one sijai hata sijui mattress ni nini.
Si utufungulie kamera tu kuone wewe. Tuone kama wewe ni maskini. Vile unasema watu wako ni maskini, mattress hawana ama hawataki kukupea.
Gloria, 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 mi siwezi kurudi.
We,
Nyie mkajua chenye ambacho kinani nyie acha. Mi hata
Haki Neema vile
aki mi
nauliza nitatoka lini hapa.
ni vile tu ni vile tu nini vile tu ana ako yani Neema ni vile tu ni mpole, hawezi rudi hapo, amekapitia.
nikiwafungulia kamera mtanichekelea.
Sio sahi peke yake ameanza kuongea, anaongeanga hivyo by the way, amekapitia,
Siwezi rudi. Mimi hii nyumba siwezi rudi. Huwa naongea hivyo. Huwa naongea hivyo.
anaongeanga hivyo hawezi.
Siwezi rudi. Kama sahii nasikia mbavu zinanibana kwa sababu ya kulala chini. Kulala chini.
Wacha niwaambie mama The Lucky, mama Debora.
Alafu niende alafu nirudi hapa.
Mimi wakati nilikuwa nalala chini natandika blanketi moja, najifunika blanketi moja.
After nini nilishikwa na hiyo sijui ni kipindupindu ama ni nini ile wakati wa mvua 2022, wakaniongezea blanketi ingine zikakuwa blanketi tatu.
Ni umoja.
Alafu nikaona hiyo baridi ya huku chini imenisidia. Ushaiona zile vipanda zenye zinauzanga viatu Nairobi?
Ehe.
Kenya.
Eh, zile vipanda, zile meza zenye zile za mbao, zile zenye zinatandikwa na watu wanauza viatu juu.
Kuna mtu anaomba namba yangu hapa. Kuna mtu anaomba namba yangu hapa. Ipiniwe hapa, damako hapa. Ipiniwe hapa, wenye wanaijua ipiniwe hapo hivyo.
Mi nilienda nikachukua hiyo kitanda kutoka nje kwenye walikuwa wameweka hiyo kitanda. Sijui walikuwa wanataka kuifanyia nini.
Mama Levi, thank you for the rose.
Mi nikaenda nikaichukua nikakuja nikatandika blanketi yangu hapo, sasa nalala hapo.
Kai.
Ulitoa nje? Haikuwa yenu.
Eh, nilitoa nje. But nakuambia nini zimeuma huku hizi side, sikulala hizi sideways. He.
Ona Evelyn na yeye anasema ako na hiyo kitanda. Evelyn pia ako na hiyo
Ngoja.
Hebu pini namba hapo.
kitanda.
Pini namba yako hapo.
Hebu ni ndio hiyo imeandikwa, Violet ameiandika, chukua hapo.
Nichukue kwanza.
Lakini wacha niwaambie watu wangu, by the way, msisahau ninauza mchele. Mimi ni mama soko, ninauza mchele grade 1 ile ya Tanzania. Iko na harufu ile inaitwa nini?
Unauzia wapi?
Harufu tamu. Ni harufu tamu, ni mchele safi grade 1.
Unauzia wapi location?
So iko border tu hapa hivi Tanzania. So ukitaka I deliver free, free delivery countrywide. Namba yangu ndio hiyo nimesema. Mimi nilisema vile nilikaa hivyo nitarudi nothing nitanunua. Usinunue kitu yoyote afadhali kuja nyumbani, promote watu wa nyumbani. So ninawaambia ninauza mchele na sukari Christmas, mjipange.
We Lucky Mom, Lucky Mom, hii namba ndio iko kwa WhatsApp. Hii namba ndio iko kwa WhatsApp.
Na lakini una isave ukianza na +254. Nikirudi nitakupromote mamu, nipelekee mamu 10 kg sawa sawa.
Sawa.
25 mara mbili I mean.
5 kg ni ngapi mam?
Ni 4K. By the way, si muni promote after the show niwatumie wazazi wenu nyumbani. Sijanunua kitu hadi nguo zangu.
Tuonyeshe hiyo kitanda. Hebu achaneni na watu wengine ati tuonyeshe kitanda. Unataka kuona kitanda ufanyie nini au uwezi kununulia watu?
Lakini si unaona hata hiyo unajua kuchukua hiyo nini karo 25 ni 4K. Kama unataka uniambie, nitaandika watu wenye wataniambia wanataka, lakini tutaongea na wao after the show. Mwenye anataka tu aniambie ninataka. Itafika aje mpaka kwetu? Ni kwenyu ni wapi? Shaz.
We Lucky,
Watatuma na gari
Utani
we Lucky, we Lucky.
yawa.
Nauliza tena hili swali. Niko na thao, nitaenda nibebe ni change nibebe kama dola ama niende na hiyo reals hivyo hivyo mpaka Kenya ndo nikapewe pesa za Kenya. Na nikipewa hizo pesa zitaingia kwa M-Pesa ama zinaingia bank?
Kai.
Rozi wa Busia, nimeona umesema unataka 25 kg. By the way, watu watanunua hapa, nitawafanyia, nitawatolea discount wa Busia. Anasema 25 kg nitakupa. So watu wenye wanakuambia uende ununue dola Kitale na Karo wa Kitale ni free delivery. Wewe utaniambia tu ukikuja kwa inbox yangu uniambie tu tulikuwa na wewe kwa show. Tutaongea Kitale. Kuna huyu anasema nani anaitwa nani? Tekla. Tekla na 10 kg. By the way, watu wenye wanakuja hapo kwa show tutaongea na nyinyi vizuri na nitawafikishia mchele 10 kg. So wewe mimi nitakwambia hivi, unaweza fika airport Rongo ninafikishanga Ruth. Isi inafikisha. Rongo ninafikisha Ruth Glow. Haujajibu 10 kg ni ngapi? Ni 2K. So wenye wachukue namba yangu mkuje tu after the show mniambie, nitawadelivia mchele. Mimi naweza kukuadvise uende na pesa yako Nairobi. Ukifika Nairobi airport uchenji hapo. Mtu anakuambia tuchukue kwa dola ati Saudi Arabia. Sasa unaweza fika na bosi wako pale, maybe umefika late kwa airport, utaanza kuulizia ni wapi nitabadilishia dola na unachelewa kuingia kwa waiting bay. So afadhali ufike Nairobi, hakikisha kuwa umefika pale airport uchenjie pale, kwa sababu ukitoka past airport huko Nairobi huwezi uenda kupata mahali pazuri penye utachange hiyo pesa.
Airport ndio mwisho, yani penye kila mtu wako. Kwa banks unaweza enda zingine wakwambia wabadilishe.
Badilisha before utoke nje uende sasa kuenda kwa gari ukiendanga. Ukipewa bagi yako rudia.
Before uende kukutana na familia yako, before uende kukutana na familia yako unabadilishia huko ndani.
Eh, hivyo ndio.
Ukishachukua bagi zako pale kwa mzigo, alafu unabadilisha. Wako hapo wengi watakuita, wanajua watu wamekuja na mapesa, so unaitwa, wanajua. Alafu usipeane wa kwanza, ulizia huko kwote. Pia jaribu kubageni kidogo, mwingine akwambie 25, mwingine akwambie 26 hivyo. Na kuna watu wako pale wanakuona, wanapora. Sasa ndio nakwambia unakuwa mjanja, si ati unaenda wa kwanza exactly, unaenda ulize hapa ni ngapi, na unaona wako hapo wengi, kila mtu ako na macho hivi anataka kusikia umesema ngapi, wamekwambia rate ni ngapi. So kuna mwenye
Alafu hakuna place ingine wao wanabadilisha, lakini huko huwezi jua kama hujui Nairobi. City Center hapo kuna nini, kuna biura yenye inabadilishanga pesa, lakini nayo watakukula pesa nyingi juu kuna wenye wanakuanga hapo conmen watakukula pesa.
Na wakijua uko na pesa, mtu akisema nataka kubadilisha yani unashangaa au kama watu 10 wamejua niko na dola au comes. Yani unaambia tu mtu mmoja, hujui ameenda kuita watu wangapi, unashangaa. Unashangaa kwani watu wamejuaje niko na pesa?
Mi nitakuwa mi nitakuwa mi sibebi pesa mingi, nabeba tu only 150 za emergency, zingine watanitumia 150 tu.
Hata unaweza uawa bure kwa mkono. Hiyo peana tu pale airport, ukifika ukichukua bagi yako badilisha hapo, ndio ikusaidie upate nayo nini uweze kupanda nayo gari.
Yeah.
Yeah. So wacha watu wangu niwaambie tu, mimi nataka kumaliza show. Kama unataka mchele, namba yangu ni 0727846930. Kuja fanya order, itakutumia nyumbani. Saa hizi ni Christmas, najua mchele itapanda. Saa hii ni Christmas tunaelekea, najua itapanda as from next month, maybe bei itakuwa tofauti, sukari zitapanda, but ni vizuri sana and I appreciate by the way, watu wananipromotingi sana, fans wananipromote sana na hii show way, but mizigo yangu yote I deliver countrywide. Kama nafikanga mwisho huko Mombasa, watu wa Kitale nafika, Busia nafika, hizi maboda zinafika. So in case unataka make your order, namba yangu ndio hiyo, alafu at least mnipromote pia mimi nauza mchele na sukari, ile brown sugar yenye ukiweka unaweka kidogo. So if you need it, come to my
Na sukari hata sikukuelewa mamu, ulisema 5 kg ni ngapi?
10 kg nimesema ni 2K. By the way, wacha niwaambie hii mchele vile inaenda. The more kgs you buy, the lesser the money per kg. Saa zingine nikisema 5 kg ni 1K, watu wanasema maybe kwa hivyo mchele kilo moja ni 200K. Sio ati ni 200K, it depends na the number of kgs unanunua. Ni Bishori Moshi, ni hii ya Tanzania. So ukinunua tuseme kama 50 kg utafanyiwa 1 kg 150. Watu waanze kuelewa hii mchele vile inaenda. Etago inafika, Etago inafika. Huyu ni nani? Glow. Glow ni wacha nikuandike ndio nisisahau. Umesema Etago. Etago inafika by the way na Mbarikiwa Mombasa. So kuna watu wenye nita Mbarikiwa.
Mam Debra, hebu niandike hapo, hata pia mi nataka, hebu andika na sukari, mchele na sukari.
Nimeona Rose wa Busia, Karo wa Kitale. Kwambi inaenda wapi? Mbarikiwa inaenda wapi?
Ogembo, Kisii, Ogembo, Ogembo.
Oh, sawa.
Like mom pia mi nataka.
Ogembo. Ah, hivi inaenda wapi?
Mm.
Yes, si Ogembo iko before Nyamache.
Eh.
Mm.
Sasa we tuko ruti moja, hebu nakuja inbox saa hii.
Ime ya kujeni, nataka 20 Ogembo. Huyo anasema sipendi ufala. Unaitwa nani wa sipendi ufala? Inaenda Busia Juma 30. Sipendi ufala amesema anaenda Ogembo. Ogembo mimi nimekuandika vile umesema 20 kg.
Eh, hao ni watu wa ruti moja.
Okay. Kuna huyu Juma amesema anataka 30 kg Busia. Ninawangoja tu kwa inbox because I will just confirm. Mogonga, Baba Sokoro inafika. Leo mtanipea kazi mzuri kumbe.
Hata ulifanya vizuri kusema.
Mogonga. Huwa anasema Nyaramba Nyamira je, mtoto wa dadi inafika. Pin number. Niandikie hiyo namba tena. 0727 846 930. Kujeni WhatsApp. Nyaraba inafika. Mtoto wa dadi inafika. Mnakuja tu kwa inbox direct. 10 kg iko 10 kg ni 2K. Konate 10 kg mama kama boys. Konate ni home lazima ifike. So guys, nimeshukuru sana by the way, mubarikiwa.
Namba
Namba yangu ni 0727.
na wenye hawajapata namba.
Okay. Mtu anipinie hiyo namba 0727 846 930. 0727 846 930. 0727 846 930. Watu wa furahishe wazazi Christmas. Nicolena sukari 10 kg ni 2K. Ndio hiyo imeandikwa hapo 0727 846 930. Kujeni kwa inbox, sukari 10 kg ni 2K.
Nani hajavaa labda ni nifunge nywele.
Kwa sugar uko expensive. Ninauza hii sukari nauza ni brown sugar na kujanga ikiwa packed. Iko packed hiyo brown sugar iko packed inakuanga ni 1K because naichukulia hiyo ni ya Kenya nina limanga mimi ni mchele. Sukari pia nanunua ndio ninauza. So nikinunua kama 900 na mimi nitafutako kamia ama ni saa zingine niuziwe 930. So haiko expensive. Kama hujawahi tumia brown sugar huwezi amini. So tukutane pale kwa inbox on WhatsApp tufanye biashara. So thank you so much for tuning in. Tuonane tena kesho. Tumelearn. We have learned a lot. Leo ndio nimejua watu wa Dubai wanateseka ingawa wamekuwa wakinyamaza, lakini tushirikiane, tutasaidia Winnie. Yeah. Thank you so much. Wacha nifanye deliveries na nikichukua zingine. Asante. Bye Ivy.